Tutamaliza mwaka, anza mwaka na kumaliza 2025 na kuanza 2026, na Bwana ametupatia neno zuri la mwaka katika jina la Yesu ambalo litakuwa launch siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapokuwa tunavuka mwaka huu kwa mkesha wa kibabe ile siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo tutakuwa na maombi kuanzia Jumatano, tutaendelea Alhamisi, alafu tutaendelea Ijumaa. Na Ijumaa usiogope, sio Penueli ukakimbia ukasafiri. Usema Penueli kuna watu watatengeneza safari hapa hapa. Sasa sio Penueli, ni Penueli ya aina yake ambayo kwenu nyie najua mmeshazoea tu. Ijumaa tutakapofika hapa hatutoki na hakuna kula, tutakula Jumamosi. Bwana asifiwe. Na utalielewa ile kanisa kwa namna tofauti kabisa na vile ulikuwa unalijua. Haleluya. Fungua Biblia yako kwenye kile kitabu kizuri cha Yohana sura ya 8 mstari wa 31. Niombe msomaji wangu mstari wa 31, alafu tena tutufungulia kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 15 mstari ule wa 32, alafu tena tutaenda kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza 4:16, 4:16, alafu tutarudi tena kwenye Matendo 1:14 na Matendo 2:42 na ule mstari wa 46, na tutaendelea na maandiko mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tutaanza kama nilivyoyasoma, tunaendelea na series yetu ile, na leo tunaenda kwenye kuangalia tabia nyingine muhimu sana, na nikuombe katika jina la Yesu unizingatie sana juu ya tabia hii. Na mshukuru Mungu, mimi ninawajua washirika wangu kwa kiwango fulani, na vile ninawajua ambao ninawaona mko hapa, nadhani labda hata hii mvua imekuwa ni sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiki kitu tunaenda kuangalia hii tabia ni wazungu wanasema it's very crucial, au mainjinia tungesema hii ni critical and complex. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa ni ya kawaida sana, na Mungu anisaidie na atusaidie. Shetani ametupiga au ametufumba sana. Hata mimi ninayekufundisha hapa bado ninafanya bidii sana kwenye tabia hii. Ni tabia muhimu, lakini ni wachache sana wanajua kwamba hii ni tabia au ni moja ya tabia muhimu ambazo lazima unajua tabia haitokei tu. Tabia lazima ujifunze. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia yoyote lazima ujifunze, ujizoeze, ndio inakuwa tabia. Nje hapo haiwezi kuwa tabia. Na wote mnafahamu tulijifunza haya maisha ni mjumuisho wa tabia nyingi. Tabia nyingi nyingi za ambazo zimeelekezwa na nimeshakufundisha, ambazo lazima ujifunze kuwa nazo. Ujifunze, ulipe gharama kuwa nazo ili kuwezesha mtiririko wa utendaji wa Mungu, wa baraka za Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua iko hivi, uombe usiombe, Mungu atakubariki. Amen. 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 Yaani kutokuomba kwako, kutokusoma kwako neno, kutokuwa vyovyote vile ambavyo tumekufundisha au umefundishwa, hakumbadilishi Mungu kwenye zile tabia zake 4 au 5. Goodness, merciful, gracious, sawasawa takatifu. Sawasawa takatifu. Yaani hakumbadilishi kama vile ambavyo mzazi. Hakuna namna mimi kama baba, mke wangu au watoto wangu wanaweza wakanibadilisha kwenye zile tabia au mambo ya msingi. Nani ananielewa ninachoongea hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Nyumbani kwetu kuna tabia ya kula chakula. Kama baba nina provide chakula, si ndio? Si ndio takatifu? Yaani hakuna anayeweza kusababisha nisi provide chakula kwenye mji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwadhibu mtoto, lakini bado tutakaa mezani tunafanya nini? Nani anaelewa ninachokiongea? You know why? Mimi ni nani? Ni baba. Muhuni Hawezi kufanya hivyo, si ndio watakatifu, eh? Si ndio watakatifu? Muhuni mkitofautiana, hata kuna baadhi ya mambo yatavurugika siku hiyo, si ndivyo watakatifu? Mlikuwa mnafanya kazi mkatofautiana, kuna namna hata kazi hazitaenda sawa, si ndio mzee Kasiri? Tumetofautiana, tunasema ngoja atulie, lakini baba hakuna namna familia inaweza ikamtoa kwenye ile rail, ule majukumu yake kama baba. Naongelea baba ni tabia. Amina watakatifu, amina watakatifu. Na Mungu ndivyo alivyo. Sasa jitihada zetu tunapoomba, tunaposoma neno, tunapokuja kutana hivi hivi, yote haya ni mambo ambayo Mungu kwa kutupenda ametushirikisha. Sawa sawa watakatifu, kwamba wanangu, mimi baba yenu niko hivi. Amen, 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 amen. Kuna mimi kama baba nina haki ya kufanya haya na haya, lakini kuna namna ambavyo una wewe ukifanya itakuwa vizuri zaidi. Sawa sawa watakatifu, sawa sawa watakatifu. Haujawahi kuona kuna mzazi ana pesa, ana pesa sawa sawa, eh? Na anatamani watoto wake wasome, si ndio, eh? Lakini hakuna mtoto anayesoma. Nadhani umewahi kuona hiyo maneno. Mtu akashangaa kuna mtoto alisomi liko tu pale. Sawa sawa. Lakini mzazi ana pesa na anataka mtoto afanyaje? Shida sio mzazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtoto kuna namna hajaijua, sawa sawa, eh? Au kuna namna ameipuuza au amekataa kuiwajibikia tabia fulani ambayo mzazi itamsababisha mzazi awezeshe hilo jambo. Lakini habari ya mzazi kuhakikisha mwanae anapata elimu, siku hizi mabomba na maji yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Yohana 3:31. Naomba nisome katika jina la Yesu. Yohana 3:31 anasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi mkifanya nini? Ninyi mkifanya nini? Mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ninyi mkikaa. Naomba mtu wa Biblia ya Kiingereza, yule msomaji wa simu, nisomee anasemaje kwenye ile ya Kiingereza. Andiko hilo hilo. Zingatia neno mkikaa. Kama ni Biblia yako, pigia mstari. Ahe, twende rafiki.
Then said Jesus to those Jews which believe on him, if you continue in my word.
If you continue, sema continue. Sema tena. Kisukuma cha ngokolo hicho. Twende 1 2 3, twende. Mwangalie mwenzio mdomoni anavyotamka. Sema continue. Continue. Mama nawe sema continue. Hivyo hivyo kwa jina la Yesu. Neno la msingi anasema if you continue, huku anasema mkikaa au mkidumu. Neno la msingi kwenye andiko hili, yote aliyoahidi hapa yanawezekana au yanabebwa na hichi kitendo. Hichi nini? Kama mkikaa katika nini? Kama mkiendelea katika nini? Utaona haya mengine yote yanazungumzwa, lakini msingi wake ni ili neno mkikaa, continue, mkiendelea au kuendelea. Mwangalie mwenzio ana tabia hiyo kwenye vitu vyake katika jina la Yesu. Mwangalie tu. Leo alikuwa anauza nyanya, mvua zimenyesha, ameamka hajaenda kuchukua nyanya sokoni. Anasema leo nyanya hazitafanyaje? Hazitatoka. Ameenda kununua nini? Kabadilisha biashara. Pale gengeni hana nyanya leo, tutakuta amejaza vitunguu. Sawa sawa, eh? Sawa sawa. Hapo hakuna continuity, hapo hakuna kuendelea. Umaskini wa kutupa unakukaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku umeahidiwa kupata siku ya wiki ya mwisho ya mwezi, bidii kwenye kazi inakuwa ya juu mno. Katikati ni mzito unasukumwa. Unajua hapa hakuna continuity kwenye eneo hili, umaskini wa kutupa unakusubiri. Anasema kama mkikaa, zingatia hilo neno. Tunazihitaji baraka za Mungu. Kuna mahali tunahitaji kufika na Bwana anawaambia kama mkikaa, Katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sio mkija shule, sio mkinisikiliza, mnaweza kuja, mnaweza kusikiliza na mkaondoka, lakini continuity lazima iwepo, consistency kwa Kisukuma cha kwetu. Lakini vile vile Matendo 15:32, kitabu kile kizuri cha Matendo 15:32. Naomba yule msomaji, wewe utakuwa unasoma ya Kiingereza, maana ya kwangu huku haina Kiingereza. Katika Matendo ngapi nimesema? Matendo ya Mitume 15:32 anasema hivi, 15:32, nasoma katika jina la Yesu, nisikilize hapo. Anasema hivi, basi nimeanzia 32 tena. Kitu gani tena hichi? 15:30 na ngapi? Nasoma wapi huku? Achana na hiyo. Hiyo nimekosea kuandika huku. Timotheo wa kwanza 4:16. First Timothy, Timotheo wa kwanza 4:16. Katika kitabu hichi cha Timotheo wa kwanza 4:16, ukipata ile ya Kiingereza unanisomea na mimi nikipata Kiswahili naendelea huku. Msomaji wangu awe na mic hapo. Timotheo wa kwanza 4:10.
Take heed unto thyself and unto the doctrine.
4:16. Mmepata kanisa lote Timotheo? Aya, tunaanza sasa. Na wewe soma taratibu eh. Aya, twende rafiki.
Take heed unto thyself and unto the doctrine. Continue in them, for in doing this thou shalt both save thyself and them that hear thee.
Asante. Waraka wa kwanza wa nani? Wa Timotheo 4:16. Neno lile lile linajirudia tena, ni ule mstari wake huo ni wa mwisho. Na haya anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika nini? Mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Biblia ni ya kwako, pigia mstari pale dumu. Anasema fanya nini? Dumu katika mambo hayo, dumu katika mambo hayo. Msisitizo unaendelea kwenye kile ninachokuambia. Neno la msingi huko anasema continuity, yani kuendelea. Mungu anaangalia sana hiyo tabia. Napoendelea, endelea kujipima na kujichunguza uko eneo gani katika eneo hilo. Sasa naomba maandiko mawili ya mwisho, Matendo ya Mitume 1:14 na Matendo ya Mitume 2:42. Matendo ya Mitume hiyo 1:14 na ile 2:42. Matendo ya Mitume 1:14, nasoma katika jina la Yesu. Katika kitabu kile cha Matendo anasema hivi, hawa wote, rudia nyuma yangu, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Walikuwa wakidumu katika kufanyaje? Kusali. Sasa naomba nikisema neno hili kudumu, wewe elewa kule kwenye Kiingereza anaongelea continue. Sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu, sawa sawa rafiki zangu, sawa sawa rafiki zangu, naongelea tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaona hapa Yesu amekuwa na wanafunzi hao miaka isiyopungua 3. Kazi imeenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu anatwaliwa, anatwaliwa, anatwaliwa. Utaona mitume wanaondoka. Bwana asifiwe sana. Wanapoondoka wakaenda mahali hawa mitume, sawa sawa, nini wakaenda kufanya mambo fulani, lakini neno la msingi nayo linabebwa ndio neno, wakadumu katika hayo. Hawakufanya tu, walidumu katika hayo. Zingatia hiyo katika jina la Bwana. Walidumu katika hicho. Then utaona katika kudumu kufanya kile, Roho Mtakatifu analeta mafunuo ya ajabu, analeta directive ya ajabu.
Wanapata ufunuo kwamba kazi hii haiwezi ikaenda mbele. Wanaonyeshwa kitu cha ajabu ambacho wangeweza wakakipuuza. Kitu chenyewe ni kile nini? Utakumbuka mmoja wa wanafunzi alikuwa ni Yuda, amepungua. Sawa sawa. Ona, cha kwanza Roho anaongoza, hapana, ile 12 ina siri kubwa sana, msipuuze, msipuuze nafasi ya Yuda mkajasema munaenda mtafika kokote. Anawaelekeza lazima mtulie, nafasi ya Yuda ijazwe na Roho Mtakatifu. Anawaongoza kwenye unabii wa nyuma. Ukisoma pale chini utaona Petro anasema ili lile neno lifanyaje lipate kutimia. Anawaongoza, anawarudisha kwamba hichi kilichotokea sio bahati mbaya, kipo kwenye mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanapata hiyo siri sio kwa sababu waliomba, kuomba ni vizuri na yote walifanya ni vizuri, ila walidumu kwenye kile. Mungu anaangalia hicho kitu. Na 2:42 anasema hivi, 2:42 Matendo hiyo 2:42 anasema wakawa wakidumu katika nini? Fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega nini? Mkate na katika kusali. Mwambie mwenzio, mgeukie mwenzio, mwambie continuity. Mwambie kuendelea katika jambo lile lile mpaka kuyaona matokeo. Kuendelea katika jambo lile lile mpaka kuyaona matokeo. Mwambie rafiki yangu, mwambie rafiki yangu, una uwezo mkubwa wa kufanya mambo mengi. Ni kweli una akili nzuri, lakini Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Tunaweza kufanya mambo mengi ili tuweze kuishi pamoja, tuweze kushirikiana, lakini ili ufanikiwe au yatakayofanikiwa kati ya hayo mengi ni yale ambayo utadumu katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumu au kuendelea kwenye jambo lile lile ni moja ya tabia ya ukomavu. Tulipoanza shule ya msingi tulikuwa na madaftari mengi, si ndio? Tukaenda sekondari yanapungua kidogo, tukaenda advance yanapungua tena. Ukamaliza degree yako ya kwanza yalikuwa nako ni mengi mengi, lakini wale ambao walifanya vizuri kwenye hiyo degree au wale wenye uwezo bora zaidi kwenye hiyo degree, utaona hawaishiagi hapo. Kati ya yale mengi walioyasoma watachukua kitu hiki kimoja, watadumu katika hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni general doctor, registered doctor, makozi mengi karibu kwa mwaka sijui 12, karibu 48. Amesoma kichocho, amesoma nini, amesoma mifupa, amesoma kichwa, amesoma macho, amesoma meno, kila kitu pasho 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 pasho. Lakini baada ya hapo unaambiwa sasa wewe unaweza. Anasema sasa nataka kudumu katika jino. Nataka kudumu katika nini? Jino. Anarudi tena shuleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasahau haya mengine yote, anafundishwa jino tu asubuhi jioni, anadumu kwenye kitu kile kile. Akitoka pale anaitwa nani? Bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitwa nani? Na huyu sasa kitaalamu tunasema huyu ndio daktari. Hawa wengine tunaitaga ni registered. Doctor ni bingwa, hawa wengine ni registered. Mnaweza kashangaa ukaenda unamwongea naye anakuuliza hivi dawa ya kichwa ni nini? Kabisa anaweza akakuuliza. Kabisa atakuuliza. Tuambie tusukume watoto wetu wasome katika jina, wanaitwa registered. Doctor ni awe bingwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kozi ulisoma, kuna mtoto mama nani anasomaga udaktari, wewe muuguzi, hebu simama. Nisije nikawachanganya watu wakanishtaki hapa. Wewe unakumbuka mwaka wa kwanza kozi ya temu ya kwanza ulisomaga inaitwa nini? Yoyote tu ulisoma mwaka wa kwanza. Amesoma anatomy mwaka wa ngapi? Uliwahi kuja kukutana na anatomy tena? Sasa huyu anakuja kudili naye kwenye issue anatomy, anaweza nini huyu? Amesoma mwaka wa kwanza, unakuja hata kaa isome tena, yani hakuta kukutana nayo popote, ndo anakutana nayo na issue ya anatomy. Utapasuliwa kichwa badala ya mguu. Lakini huyu akimaliza anasema sasa nataka ni deal na anatomy. Anarudi shuleni upya, anafundishwa anatomy peke Yake peke yake, na akifanya vizuri anataka kuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka abarikiwe kwenye anatomy tena. Kuna vibranchi vidogo vidogo, labda amefanya surgery, ile nini surgeon, amepiga, amekuwa bingwa wa upasuaji, si ndio rafiki yangu? Amerudi, bado hiyo haitoshi, utaishia kutibutibu kwa Uswahilini, ukienda huko juu atakukataa, hata kama ni bingwa. Atarudi tena darasani, ni bingwa wa upasuaji, lakini upasuaji wa nini? Tuko pamoja kanisa, eh? Kudumu katika jambo lile lile, tunahitaji competence. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Atarudi tena, nataka kuwa mpasuaji wa mishipa. Wa nini jamani? Wa mishipa ya kichwa. Unapigwa tena darasa miaka ya kutosha, kama vile ukuwahi kusoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa niambieni watakatifu, umekutana na yule wa general wa miaka 5 ya udaktari, au umekutana na huyu aliyemaliza miaka 5 akarudi tena miaka 3 akawa na masters, akarudi mingine 3 kwenye kamshipa kafulani kajicho hivi, yupi utajisikia furaha kutibiwa naye? Bwana Yesu asifiwe sana. Kudumu katika jambo lile lile. Kama sisi wanadamu tunahitaji specialization. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni zaidi katika jina la Yesu. Ndicho hichi alichokuwa anawafundisha. Ni kweli mnaomba, lakini msiombe tu, dumuni kwenye hayo maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunatoa, haitoshi, dumu kwenye eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli tunafanya mambo fulani, anataka tudumu, anataka tudumu. Na mimi nikuambie tu kwa msingi na kuomba katika jina la Yesu, zingatia neno hili, na hapa nimeweka msingi mzuri. Sasa Bwana Yesu, naomba neema yako ninapoenda kuendelea na fundisho hili. Nipe neema Bwana ya kuona kile ambacho unataka nione na kusikia kile unataka nisikie, nami niweze kukitoa kwa uaminifu kwa watu hawa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi wana theolojia mimi nina shahada ya theolojia na Biblia, lakini uwezo wangu bado ni mdogo sana. Nikitaka kufanya vizuri natakiwa tena nirudi shule. Sawa sawa, eh? Nikakae tena shule hizi Mungu anajua tu. Jamani, waheshimuni wasomi. Nikakae tena miaka 2 sijui 3 nikasome kitabu cha Matendo ya Mi. Yaani unaenda unakaa miaka 3 unasoma kitabu kimoja tu. Umalize uje vitabu tena miaka mingine ukasoma vya Petro tu. He? Hii sintazeeka. Hii na kanisa wenye dhambi wanakufa huko. Lakini neema inatosha kwa jina la Yesu. Lakini ndio kanuni hivyo. Wakati mimi nahubiri hapa kuna wenzangu anafanya upya kitabu cha Matendo tu. Mtu anafanya upya miaka 3 anasoma kitabu cha Timotheo. Kitabu cha nani? Miaka 3 unadhani unasoma nini? Na huko ni kugumu kupita kawaida ukiingia huko. Yaani ni kugumu. Huku chini unapitia, huko ni kugumu. Unachambua kila neno, unachambua mpaka nukta. Hii nukta hapa maana yake nini? Iliwekwa kwa sababu ilikuwa ni hivi na hivi na hivi na hivi. Basi Rehoboth tutafika huko kwa jina la Yesu na chuo chetu cha hapa. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Yapo maeneo mengi ya muhimu kwenye maisha ya Mkristo. Zingatia. Ili kuweza kuzifikia baraka au kuwezesha baraka mbalimbali ambazo Mungu anataka kutupatia na kuzifanya zikae kwenye maisha yetu. Lakini nimekwambia la muhimu zaidi, cha muhimu zaidi ni kuendelea, ni kudumu katika jambo lile au katika neno lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 1:4 tumesoma, na Matendo 2:42 46 tumesoma, na vile vile kile kitabu cha Yohana 8:31 tumesoma. Anasema mkikaa mkidumu katika neno langu mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sikiliza kwa makini. Mungu anapokupatia fursa yoyote kwenye haya maisha, kwenye haya maisha, fursa yoyote kwenye haya maisha, na kuomba katika jina la Yesu, na kuomba tena katika jina la Yesu, hakikisha unaing'ang'ania kwa nguvu zako zote, na jiepushe na roho ya kuchukulia vitu Kirahisi kirahisi. Eti tunaelewana rafiki zangu? Kuna mtoto ameniigiza juzi, nimecheka. Kumbe alikuwa ananiigiza mimi bwana kwenye sherehe pale. Mnaelewa? Nikasema kumbe ndo naongeaga hivi. Oh, asante rafiki yangu bwana. Nimejua, ngoja nijirekebishe. Tumeelewana ndugu? Mbona narudia tena? Tuko pamoja rafiki zangu jamani. Tuko pamoja. Mungu anaachia vitu vingi, ni tabia yake kwenye maisha yetu. Na nikuombe katika jina la Bwana. Hapa ninaposimama na linena neno la Mungu, tunasema Roho Mtakatifu anasema na wewe. Amen. Kila mtu ana namna yake Mungu anasema naye kulingana na vile umetoka huko kwako ukaja hapa. Ulikuja kuona leo Kubena amevaa nguo gani? Sawa, umeona. Lakini kuna mwingine amekuja ana mambo yake na Mungu wake. Amina. Ana maswali yake na Mungu wake. Bwana, leo ni Jumapili, ni siku ya Bwana. Nahitaji neema, nahitaji mlango, nahitaji maelekezo, nahitaji namna ya kufanya hivi, ya kutoka hapa, ya kwenda pale, namna ya kutoka kwenye hili jaribu. Naomba katika jina la Yesu na kusihi tena leo katika jina la Bwana, kila anayetafuta huwa anapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila anayetafuta huwa anafanya nini? Anapata. I'm telling you, kila anayetafuta huwa anapata. Hakuna anayeweza kutoka kapa kwenye baraza la Bwana. Amina rafiki. Amina rafiki. Amina rafiki. Kwa nikuombe uwe makini sana kila unapopata fursa ya kujifunza kukaa barazani pa Bwana au miguuni pa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapopata cha kwako, haleluya. Haleluya. Haleluya jamani. Unapopata cha kwako, maana huwa vifanani. Amen. Amen. Kikamate, king'ang'anie haraka kwa jina la Yesu, alafu dumu katika hicho. Usitawanyike sana, utapoteza mwelekeo. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Kikamate, king'ang'anie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Enda nacho mpaka umepata mwelekeo katika jina la Yesu. Wanafunzi wameachana na Yesu, ametwaliwa na confusion kama ghafla wakapata ujumbe wa maarifa ambapo ni wakakumbuka aliwahi kutufundisha tuwe pamoja, tuwe pamoja. Ilikuwa desturi yake, alikuwa anatuchukua tunaenda pamoja naye, tunakaa tunaomba. Wakasema hapa tutaishia pabaya, hakuna namna. Wakajikuta wamejikusanya pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaambiana, jamani, hapa tukae kwenye kitu hiki, tukae kwenye kitu hiki, tukiomba, tukiuliza, na Mungu ni mwaminifu. Alipoona ule uaminifu wao kwenye lile jambo moja lile lile, ona vile Mungu anatoa mpenyo, maarifa, ufunuo ambao haikuwa rahisi kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya jamani watakatifu. Tunaelewana rafiki zangu wazuri? Unafanya biashara. Unafanya biashara, unafanya biashara. Mungu Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kama unafanya ovyo ovyo sawa, lakini kama uko makini, I'm telling my brother, kuna kitu Mungu atakwambia, anakwambia kwa jina la Yesu kwamba kweli tunafanya biashara, lakini wewe unaweza ukafanya vizuri sana kwenye biashara ya urembo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipoteze muda kwingine, dumu kwenye hiyo ya nini? Ya urembo, lazima kitaeleweka katika jina la Yesu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu jamani. Dumu kwenye kitu kile. Hii ndio shida ya wapendwa. Hii ndio shida ya wapendwa. Wapemba, wapendwa. Hapa naongelea Wapemba. Sema Wapemba. Wapemba wanafahamika Tanzania. Sijajua huku sana, lakini huko kwetu Uzaramuni tunafahamu. Ukitaka genge zuri, genge ni la kwa nani? Watoto wanatumuga, nenda kwa Mpemba, nenda dukani kwa Mpemba. Kwa nini? Inafahamika. Wale watu hawanaga pressure nyingi za maisha. Wao akili yao hata asome mpaka PhD anawazaga biashara. Hata awe na uwezo mtoto wa Kihindi, hata afaulu biology A, physics A, chemistry A, unaambia kasome engineer, anaona yaani hata hakuelewi.
Wao wanadumu, kuna kitu chao kwamba hata niwe vipi mimi nasoma ili nije nifanye biashara. Yaani hata hapa napohubiri, akikaa hapa Mwindi, namna anavyonisikiliza, ananisikiliza kwa muktadha wa mfanya biashara. Nani anaelewa anachokiongea hapa? Nani anaelewa anachokiongea hapa? Kwa muktadha wa mfanya biashara, wamedumu kwenye eneo hilo. Sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu, sawa sawa takatifu. Tunaelewana watu wa Mungu jamani? That's why utaona wana historia. Wana nini? Wana historia. Wapendwa wengi, walokole wengi, Mungu atuponye, maana kudumu kwenye jambo lile lile. Hiyo continuity tunayoiongea, ndugu zangu wapenzi, ni tabia. Narudia tena, shida yake ni nini hiyo nimewaambieni? Continuity, kudumu ni nini? Sasa tunasemaga tu wakadumu, wakadumu. Ukilichukulia kama neno huwa haiwezekani dada. Ile ni miongoni mwa tabia ambazo lazima uelewe hii ni tabia na ujifunze na uwe unajikagua kila siku katika jina la Yesu. Leo umefungua genge, umefunga. Kesho umeanzisha dispensary, umefunga. Kesho umeanza kuuza nyanya, umeahirisha. Kesho umesema ngoja niache biashara nikasome. Mimi nakwambia utaendelea kuzunguka, utafika umri ambao utaweza kufanya kitu chochote, utaishia kuwa tu mpigaji hapa mjini. Unazungukia wajukuu na watoto unawasumbua tu. Una buku ya karibu buku wewe, kuna buku ya karibu duniani. Unakuta makanisa yana vituko. Kanisa likikua sana huwa lina changamoto moja. Sio watu wote wanakuja, kuna watu wanakuja kusali, kuna watu wanakuja kuabudu, ila kuna watu wanakuja kutafuta connection. Yaani anakuja kanisani ili apate nini? Kwamba ukisali pale, pale kuna hivi na hivi, ndani ya mwaka utakosa mchongo. Utakosa mchongo. Utaona watu wanakusalimia salimia, unasema kanisa la wala sio upendo. Mahali pakishakuwa na watu wengi, kila mtu ana lake. Mtu anakuja kwako mpaka anakuwa, kijana anakuja nyumbani mpaka anakuwa, mzee nimekuja kuwatembelea, nyie ndo wazee wetu, ngoja nikatie katie fence. Hakuna cha kukatia fence, ndio akili ya mjini hiyo. Anatafuta connection tu, iko atakatia fence, iko siku utamwambia deki na wapi? Na sebleni hivi mambo yataenda yataenda. Rahisi tu siku moja tu, baba unajua nakaa kesi kule akaja kaa vizuri bwana. Nini nimepungiwa 50,000 tu. Unatoa kila isi. Huyu kijana anafaa. Nimeona anasafisha, amekata fence yangu bila ni akili ya mjini wala hafai chochote. Mpe kesho akifanikiwa atakugeuka, utaamini ni huyo. Amka kwa jina la Yesu. Amka kwa jina la Yesu. Jambo lile lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunasema Mungu akama amefunua kitu kwenye maisha yako, rafiki mpenzi, ruka, acha vingine, ng'ang'ania hicho na utafika mbali katika jina la Yesu. Sema amina kama tuko pamoja. Na utaona, nakwambia hii tabia ni ajabu sana. Ukitaka kuipima unyeti wake, shika hapa, shika hapa. Mimi mwalimu wangu alinifundisha, shika hapa. Shika kwenye moyo. Unasikia nini? Kiki. Si unasikia sauti? Unasikia sauti? Kitu chochote chenye uhai ili kifanikiwe lazima tabia hiyo iwepo. Hakuna kufanikisha na hakuna kita, hata upako uwe vipi, hata neema iwe vipi, hata pesa ziwe nyingi vipi, hata elimu iwe nyingi vipi, kama una tabia imefi utazunguka mbuyu. Na vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba akavipa uhai na vinafanya vizuri, msingi wake ni tabia hii, kudumu katika jambo lile lile, maadamu ni sahihi. Maadamu ni sahihi. Angalieni hapo nje, mnaona hiyo miti hiyo? Nimetoka kwenye ile kiki nitarudi. Huu mti kwa taarifa yako, hata kama hapo pana mwamba, kwa sababu umedumu kubakia hapo hapo, unakuwa kila siku. Kweli sio kweli? Tungeung'oa eti kwa sababu hapana mbolea, tukaupeleka kwenye mali penye mbolea kuku, ukakaa miaka 3. Tukaung'oa tena tukaupeleka kwenye mali kwenye mbolea bora zaidi, ukakaa miaka 3. Mwisho wa kuhamishahamisha huu mti utafanyaje? Utakufa, hata kama tunakoupeleka ni pazuri. Lakini unapoachwa ukadumu kwenye eneo moja, kuna namna inakuwepo. Angalia, gusa hiyo moyo wako sasa. Angalia huo moyo toka umekuwepo kwenye tumbo la mama yako. Daktari alikuona siku ya kwanza, huo moyo ulikuwa unafanya na ulisikika unafanya kiki kiki kiki, si unausikia? Si naomba usikilize basi. Ndo darasa hili. Usikilize, kuna kitu nataka kukuonyesha hapo. Kiki kiki, unausikia unavodunda? Kama usikii ndo mambo hayo. Chukua tahadhari kwa jina.
Sikwambii maana yake nini, wewe ishia tu hapo. Ila kama unaamini wewe weka tu mkono hapo. Kiki kiki hivi, sikiliza. Kiki, mimi nausikia kwangu. Nausikia kiki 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 kiki. Hivi ukisikia kiki kiki, ukasikia hivi kiki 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 kiki. Hivi utakaa kwenye hicho kiti? Na kuhakikishia kama una nauli ya ndege utakimbia mara moja. Nimesikia moyo kuna saa unafanya kiki kiki kiki, kuna saa kiki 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 kiki, mara unatulia ki ki. Mchungaji, sikufichi, sidhani kama kuna mtu anaweza kaongea nao ukamuelewa. Why? Umebadilisha mwelekeo. Lakini ukiendelea na ule ule wa kwanza, kiki kiki kiki, una amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka Mungu ameumba uko hivyo. Amen. Amen. Umedumu kwenye ule mwelekeo. Na kudumu kwake kwenye ule mwelekeo kwake kiki. Unausikia kiki. Una amani. Wala uwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala ufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukilala wenyewe ni kiki kiki kiki. Unatembea wenyewe ni vile vile kiki kiki kiki. Sijui unaongea ni kiki. Au jaba ni kiki. Ni chochote chenye uhai Mungu amekiseti ili kifanikishe kusudi, lazima kidumu kwenye ile hali yake katika jina la Yesu. Na kuombea roho hiyo ikupate katika jina la Bwana. Naomba nikwambie, popote unapopata kitu cha kimungu, umesikia sauti fulani ya kimungu kwenye jambo lolote lile, naomba dumu katika hilo, acha kuhangaika, utafanikiwa katika jina la Yesu. Sio tabia ya Mungu kuhangaika, kugusagusa vitu mara kule, mara kule, mara kule, mara kule, mara kule, mara kule, mara kule. Katika mafanikio, mwalimu mmoja wa masuala ya uchumi au mambo ya biashara anafundisha aina nne au aina tatu za watu katika maisha. Mwalimu huyo na mimi alinifundisha miaka ya 98, akasema hivi, Mwindi akasema kwenye haya maisha, niangalie kwa jina la Yesu, kuna watu wanaitwa wahangaikaji. Sema wahangaikaji. Ni watu wanaofanikiwa tu, ni falsafa kabisa. Sasa ukielewa utajua, mimi kama mchungaji najuaga tu huyu Matthew ni mhangaikaji, huyu sio mhangaikaji. Sawa sawa, ila najua huyu ni mhangaikaji tu huyu. Hata kama ana maduka na mabasi, ila huyu ni mhangaikaji. Mhangaikaji ni nani? Ni mtu ambaye hana sifa hii ya kimaandiko. Amen. Ametoka kwenye fundisho hili la kibibilia. Utamuona leo anauza mbao, matanda. Mbao zinauzika, zinauzika. Yaani mpaka mnaona kila siku akija kila Jumapili anacheza na mkiruhusu shuhuda anashuhudia mpaka mara pup, mvua zimeanza. Magari yaingi Makambako. Mbao aliyekuwa ananunua shilingi 5,000 anauza huko 7,000, anaambiwa kule inauzwa shilingi 5,500. 5,100 kwa sababu barabara zimeharibika. Utashangaa, 5,500. Alafu nikija kunauza shilingi ngapi? Huku unauza shilingi huku unauza shilingi elfu, nimesema elfu ngapi? 7,000. Huku unauza elfu ngapi? 7,000. Kwa faida shilingi ngapi? Faida shilingi ngapi? Na kusafirisha hapa hamna kitu. Hiyo biashara eti hamna. Unashangaa huyu jamaa, siuzi tena nini? Mbao. Anafunga duka la nini? La mbao. Anaambiwa msimu huu bwana, pamba mpunga ndo unatoka. Mpunga ndo unafanyaje? Ile hela yote ya mbao anapeleka kwenye nini? Kwenye mpunga. Kweli akifika kwenye mpunga, mpunga atanunua mwingi, sawa sawa takatifu. Sawa sawa. Na wenyewe mpunga utakuja utatoka, atauza. Ukifika wakati mpunga biashara imeanguka, alishauza wote. Sawa sawa takatifu. Ana hela. Ipi inatoka sasa hivi? Ndizi ya Bukoba. Ndizi ya wapi jamani? Sikilizeni. Huyu mtu ni muhangaikaji. Fuatilia hata awe na maendeleo. Ndio wale watu unaoona kanisani wana maisha yao fulani, mafulani, wanakula, wanalala, wanaendesha gari, wanajenga, ila ni wahangaikaji. Nitakuonyesha kule mbele kwa nini nakufundisha haya. Unajua kwa nini inakuwa hivyo? Wakati huyu mtu anauza mbao, alishatengeneza jina, sawa sawa, na alipata wateja wengi. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Vijana amkeni mnisikilize kwa jina la Yesu. Alijenga jina, alijenga heshima, alipata wateja. Na mnaelewa ni kwenye msingi, kwenye elimu ya biashara hakuna kitu cha muhimu kama nini? Wateja, customers. Faida ni issue ndogo sana, ila wateja ni watu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wateja ndio msingi, sio unapata shilingi ngapi. Tunachoangalia ni wateja.
Wewe endelea kuweka vitu mabei ya ajabu ajabu, weka vitu vyako kwenye bei ambayo utapata wateja wengi, hata kama faida ni ndogo, continuity itakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Akaacha biashara ya mbao, amina, eh? Akaenda kwenye nini? Mpunga. Wale wateja wa mbao wakaja wakakuta duka halina huduma. Unadhani walisemaje? Unadhani wateja, unajuaga ukienda kwenye duka una amani nitapata hicho, ukakuta hakipo, wanatamkaga neno gani? Yaani jamaa huyu kafunga tena duka. Biashara za Waswahili hizi. Umeshamuumiza na alijenga imani kwako. Anaenda kwa mtu mwingine ambaye ulikuwa unamzidiki biashara, yule ambaye yeye amebaki, sawa sawa, eh? Bwana, hata kama wako mteja wake, anahitaji mbao bwana, ananunua pale, sawa sawa, eh? Na tena huwa wananunua kwa aibu kwamba wakati ule jamaa akiwepo tulikuwa tunakupita, tunakuja tunaenda kwake, leo hayupo tunakuja kwako, sawa sawa, eh? Huwa kuna kaibu, anaanza kujenga mahusiano upya. Huyu jamaa ameshapoteza wateja wa mbao, sawa sawa, eh? Sasa hivi ameenda kwenye mpunga, si ndio watakatifu? Na mpunga nao ulipoanguka ameacha mpunga, ameenda kwenye mtumba. Kwenye nini? Wale wateja waliowapata kwenye mpunga na wenyewe wanafanyaje? Wamepotea, sawa sawa watakatifu. Ameshaharibu tena jina eneo la ngapi? La pili. La pili. Sikufichi biashara, kila kitu kina mwisho. Kuna cycle ataipitia, atajikuta anakuja kurudi tena kwenye nini? Kwenye mbao. Kwenye nini? Hivi kuna mtu ananielewa hapa jamani? Atajikuta anarudi tena kwenye nini? Kwenye mbao, na wateja wote alishafanya nini? Alishawapoteza na hawataki hata kumuona. Na yule aliyekuwa na aliyedumu, aliyeendelea, aliyekuwa na consistency kwenye mbao, hata ule msimu ambao hauna nini? Faida, utakuta wale wateja hawataondoka tena kwake. Ndio maana ardhi msimu, kuna siku gari inaenda da ina nusu abiria, ina nusu nini? Hata hela ya mafuta yenyewe haipatikani, lakini lazima gari liende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuendelea. Hakuna uchawi. Toka kwenye hilo kundi katika jina la Yesu. Ondoka huko katika jina la Yesu. Hiyo ni kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina watakatifu. Wazee ndio mnielewe mnaposema tufanye ibada moja, nasema hakuna moja, ni mbili. Ndio mnielewe. Mbona ibada ya pili watu wachache? Na ndio consistency, ndio hicho ninachokuambia. Ende issue sio kuna nini. Mungu anaangalia uaminifu wako kwenye hicho kitu katika jina la Yesu. Huwezi ukakabidhiwa mioyo ya watu wakati wewe mwenyewe huna msimamo. Huyu mhangaikaji hafai, toka huko kwa jina la Yesu. Lakini kuna mtu mwingine kwenye biashara, kwenye maisha hata ya kawaida, tunawaita kundi la wabangaizaji. Sema wabangaizaji. Yaani kila kitu ni kiroho, ni kimaisha. Wangapi hapa ni wahangaikaji kimaisha? Yaani wewe unaangaliaga upepo huku kuna lipo, wewe utaishia kama ile hadithi ya sungura na nani yule? Na kobe au na nani? Yaani na fisi. Kila mali ya yuko ndio huyo ndio wahangaikaji hao. Ndio uko hivyo, toka kwa jina la Yesu. Nataka ufanikiwe katika jina la Bwana. Lakini kundi la pili ni kundi la watu ambao tunaita wabangaizaji, mama Kasiri. Hawa nao hakuna ambaye utamuona ni mbaya, wote wanaonekanaga vizuri, ila huyu ni mbangaizaji. Mbangaizaji anakuaga hivi, hana tabia ya kudumu, hana hiyo continuity, haipo kwenye mambo yake. Mbangaizaji yuko hivi. Mfano mzuri wa mbangaizaji kwa sasa hivi, yes, hapa nitaeleweka kwa Shinyanga. Mnajua Wamasai? Wamasai ndio wako kwenye stage ya ubangaizaji, ila watatoka kwa akili zao ni nzuri, watatoka. Huwa tunatoka, wanasema haya makundi tunapitiaga, ila lazima utoke. Amina, eh? Amina. Wamasai ndio wabangaizaji. Wako hivi, asubuhi anaamka. Ameamka asubuhi. Pochi nyingine iko wapi? Jamani, za leo, za leo, za Uturuki, za Uturuki, za Uturuki hizi ni bora kama nini? 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000. Kayajaza benki. 5,000 asubuhi anakimbia. 5,000, 5,000, 5,000, 5,000 za Uturuki. Umemwangalia tu, anakuja 5,000, 5,000, 5,000. Yaani hizi ndo zenyewe. Yaani hizi zenyewe. Asubuhi inaenda hiyo, ukanunua ya kwanza. Kapata 5,000. Anaendelea. Hamna shida. Tuelewana tu. Akanunua ya pili. Kabakia na ya tatu na ya nne. Zimeendelea nazo kuzunguka nazo. Anaendelea nazo. Sasa bangaizaji yeye huwa anawaza kile, yani kinachomsukumaga kufanya mahangaiko ni njaa. Ni nini? Anataka apate hela ya kula, hela ya nini? Au hela ya kitu fulani. Yaani ana akili yake imemsetigi, nikipata 50,000, elfu ngapi? Akishapata anachokihitaji, kama ni saa 6, kashauza ya kwanza na ya pili, amepata anachokihitaji. Na hapa wafanyakazi wengi ndio mnapohangaika.
Ndio tabia yenu hii. Poneni kwa jina la Yesu. Ameshapata anachokihitaji. Mbangaizaji. Utawakuta, wafuatilie ndugu zangu wa Masai wenzangu, utakuta wametundika ile mavitu yao yale sawa sawa, eh? Kwenye mti, kwenye nini? Utakuta kuna kamti fulani wanakajuaga, wanatundika, wananing'iniza pale, unakuta wamekaa na wanapiga hadithi na wamelala. Ameshafanyaje? Ameshafanya, anajua nina hela ya kula leo, hesabu imeshatimia, hesabu imeshafanyaje? Imeshatimia. Au watu wa madaladala kwa Dar es Salaam, madereva madaladala, yani hesabu, konda akimwambia mzee, hesabu ya siku imeshaingia, hey, hapo utaona mziki, gari anaendesha anavyo taka. Usiwe kwenye ile kundi kwa jina la Yesu. Yaani ulipambana kimaisha, nipe bugu, ukajenga nyumba, ukajenga nini? Nyumba. Rafiki yangu alituambia amejenga nyumba yake Geita. Sasa rafiki, kama kwa umri huu, muda huu ulishajenga nyumba wapi? Geita. Sasa hivi unakuwa mkubwa zaidi, si ndio? Akili yako inakuwa kubwa zaidi, si ndio jamani? Sasa ya pili unaijenga wapi? Unaweza ukashangaa huyu jamaa si wafichi, akaishia na nyumba ya wapi? Ya wapi? Amejenga Geita. Mbona nguvu ni hizi hizi unazo, akili ni hii unayo, kwa nini usiendelee? Bwana Yesu asifiwe sana. Wabangaizaji ni aina ya kundi la maisha. Toka huko katika jina la Bwana. Toka huko kwa jina la Yesu. Toka huko, endelea katika jina la Bwana. Kama mchicha umenipa nafasi ya kutengeneza, kama mpaka saa 6 nimepata pesa hii, maana yake kwa nini nisiendelee hivyo hivyo? Maana masaa yapo, nipate zaidi katika jina la Yesu. Amen. Amen. Wangapi tunatoka kwenye ubangaizaji kwa jina la Yesu? Yaani ukipata unachokihitaji, nakwambia mkute mbangaizaji kwenye duka utajuta kuzaliwa. Mama Urio yuko hapa? Mama Urio upo? Mkute mbangaizaji, nakwambia unafika pale. Hiyo kanga shilingi ngapi? Ipi? Hapo jua ameshapata hesabu yake ya siku hapo. Ipi? Hiyo kanga hiyo hapo. Hiyo 5,000. Anakuwa 5,000. Wanaangalia 5,000. Anakuangalia machoni. Unaona utajikuta mteja anafanya kama unaogopa hivi. Okay. Na ile shati pale hivyo umekuja kununua, umekuja kufanya nini hapa? Umekuja unaona eh? Umekutana na majibu ya namna hiyo. Yaani mteja ni huyu ni mbangaizaji, ameshapata chake. Asubuhi angekwambia hiyo 5,000. Na sio tu, kuna nyingine ile pale. Unaweza tu usiogope. Ngoja apate anachotaka, utaona majibu yake. Wateja wengine bwana. Wateja wengine shida tu. Wateja ni wateja tu. Sio kila mteja anayekuja dukani kwako anataka kununua. Mwingine ametumwa kuja kuuliza nini? Bei. Hata wewe sema tu, si ndio kazi yako? Kwani inakuuma nini? Huwezi kusema rekodi, weka kwenye flash, weka kwenye speaker pale mbele, inaweza kuimba shati 5,000, shati 6,000, la blue 6,000, iimbe mpaka jioni kama huwezi, teknolojia ipo. Hawa nao hawana continuity, hawana uwezo wa kudumu kwenye jambo lile lile. Huwa mwisho wao ni hapo, wanapoteza wateja. Mbangaizaji hafikagi kokote kwenye maisha yake. Ukishapata mshahara umeingia kwenye account, nahangaika nini? Mafundisho ya Kubena tumeyachoka bwana, tukatafute mampunga. We mbangaiza, umepata unachokihitaji. Toto linasoma, lina akili nzuri, anapata kazi nzuri, habari inaishia pale pale. Hapana. Kama akili hizi zilikupatia hiyo kazi unayolipwa vizuri, maana yake wewe una uwezo zaidi hapo, ongeza katika jina la Yesu. Amina takatifu. Amina takatifu. Makundi mawili nimekupa, eh? Wabangaikaji, wabangaizaji, hayafai katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kuna kundi lingine tunaita kundi la watafutaji. Kundi la watafutaji, la watafutaji. Hili ndo limetamkwa hata kwenye Biblia sasa. Ndo wale wenye consistency kwenye jambo lile lile, jambo lile lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka umezaliwa unamkuta mtu anauzaga kanga. Amen. Amen. Iwe masika utakuta kanga, kiangazi utakuta kanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifanikiwa ukimwambia mbao zinalipa au biashara ya kanga, sehemu ya faida ndo ataenda kuanza kuuza nini? Mbao. Kanga zitabakia pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni mtafutaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya watakatifu.
Haleluya watakatifu. Ana consistent, ndicho kinachoongelewa hapa. Wakadumu katika fundisho la mitume, wakadumu katika kuomba, wakadumu katika kusali, wakadumu katika biashara, wakadumu katika huduma, wakadumu katika kitu fulani. Mungu anatafuta watu wa aina hii. Naomba uwe wewe katika jina la Yesu. Hayo mimi nitakuja kufundisha makundi mengine. Hili ndio kundi letu watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia neno, niliomba Mungu, sikukurupuka. Nilipomaliza shule au nilipokuwa nimepata pesa, nilijifungia mahali nikamtafuta Mungu. Mhubiri alikuwa anahubiri, mgeni alikuja, mchungaji wakati anafundisha, nikasikia kitu kinaongea ndani yangu kwamba wewe mpango wako uko kwenye biashara ya maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaenda kwenye biashara hiyo, nitaing'ang'ania liwake linyweshe, na maana nina power, nina nguvu, nilishakufundisha. Mungu alishanipa kile kitu kinaitwa creative words, si ndio watakatifu jamani? Neno la maarifa. Mwanamke akasikia ile neno kwamba nenda kazime nini watakatifu, vyombo. Sawa sawa watakatifu. Ile mafuta aliyokuwa nayo akang'ang'ana nayo, hakuyadharau, hakuyapuuza, hata kama yalikuwa machache. Kupitia ile chupa Mungu akaongeza neno la maarifa la kwenda kuwazima watakatifu. Huyu mama alishia kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa, hata akalipa madeni yote na ya mume wake yote, na maisha yakaendelea. Na kuombea roho ya bidii kwenye kile Mungu amekupatia ikuvae leo kwa jina la Yesu. Acha uzururaji. Haleluya watakatifu. Haleluya watakatifu. Tuko pamoja jamani. Ni tabia. Hii ni tabia. Wazazi, fundisheni watoto hichi kitu. Usikubali kuwa na mtoto ambaye hana msimamo. Usikubali kuwa, unaweza kushangaa kitoto kiko pale nyumbani, yani kiko vuruvuru tu. Mara yuko huku, mara anaangalia TV, mara yani una mtoto mpaka anafika miaka 18, hujui hata uwezo wake ni upi. Mzee, hiyo ni ng'ombe unafuga. Mwanadamu huwa analelewa. Mwanadamu huwa anafanyaje? Hey, mwanadamu huwa anafanyaje? Gertrude, mbona anakuandama hivi? Mwanadamu huwa anafanyaje? Analelewa. Parenting maana yake ni kuelekeza. Watoto waliolelewa wanaelekezwa. Yaani hata ukimwangalia unaona anaenda wapi. Hata ukimtazama unaona anaenda wapi. Umepata neema. Maelekezo yanaanzia tumboni. Bwana Yesu asifiwe sana. Rebeka anaambiwa na Bwana, tumboni kwako hujabeba watoto, umebeba nini jamani? Mataifa. Hawa watoto wako ni wapiganaji. Huyo mdogo atamshinda mkubwa. Amina jamani. Watoto wanazaliwa, mzazi anajua haya ni matawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Unadhani angepeleka kusoma mechanics ya watoto? Hapana, angewapeleka kusoma mambo ya utawala. Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Toto linazaliwa unajua kabisa hii ni businessman. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto anazaliwa unajua huyu ni mchungaji. Amina takatifu. Na anazaliwa unampa na andiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe umetoka kwenye andiko hili. Amen. Hii ndio njia yako mwanangu. Tembea kwa jina la Yesu. Amina takatifu. Amina takatifu. Amina takatifu. Mimi nakwambia unaweza kumsha kijana kama huyu. Ah, wewe utanisema huyu ni mwanangu. Simama. Yaani yuko form 3. Halafu hata hajui anasoma kwa nini. Anataka tu division 1. Hiyo kichwa huyu mtoto toa shuleni, peleka kijijini akalime mpunga. Bado maisha yapo, mimi nakwambia usione hasara. Usione nini? Unaogopa ni unamwaisha wapi? Wewe hujawahi kuona mtu anamaliza chuo kikuu na kama miaka 5 hajapata kazi? Hujawahi kuona mzee wangu? Wanakata miaka 10. Sasa kwa nini aje asumbuke? Toa shule, mwambie na wewe tuende ukalime mpunga kwanza. Mkabidhi shamba, mwite baba mdogo, mwambie baba mdogo nitakulipa huyu shamba liishe hilo kwa jina la Yesu. Huku na mpaka uone amejielewa, utashangaa tu baba, natamani sasa nirudi shule. Unataka shule ukafanya nini? Nikasome. Kwani hiyo sio kazi ya kulima? Baba mimi kulima hapana. Hapana, naona maisha yangu mimi hata kama ni kulima naomba nikasome ndiye nifanye biashara ya mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kashapata mwele, hayarudi shuleni. Na unamweka sasa shuleni, kawekeze kwenye masomo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wekeza kwenye vitu hivi utafanikiwa. Likimaliza degree linajiita lina nini? Degree, na halina mwelekeo. Ni ngumu sana kumwelekeza huyu mtoto. Hutaweza, nawaambieni. Ndio anabakia kuzunguka zunguka. Mara leo kaenda polisi, wamemvuruga ameacha kazi. Mara kesho kaenda sijui wapi, amevuruga huku na huku. Mara akifika mahali hana ujanja, anatulia kwenye kazi moja, lakini kila siku anawaza kustray away.
Yaani mtoto anaishi Shinyanga, kuna vijana wetu wa maofisini mnanielewa. Unakaa nalo ofisini lakini akili yake liko Marekani. Yaani mimi ngoja tu mambo yatimie tu, ngoja tu mambo yakae sawa mzee utaniona. Juzi nimekutana na kijana mmoja anaokota machupa, haya machupa haya. Haya machupa haya. Rrr, anaokota. Alafu akapita. Nikamwambia unapitaje hujaliona hilo hapo? Akasema, asante sana mzee wangu, asante sana. Akili haziko hapa. Haziko hapa? Ziko hapa? Akili ziko Uingereza hizi. Nikamwambia unasemaje? Akili ziko Uingereza mzee, usinione hivi hapa. Yaani hapa nakusanya tu. Ikifika 5 wewe utaona. Yaani anaongeza anasema kama unahangaika paka unapata milioni 5, kwa nini usifanye kitu? Anasema hamna hiyo, mimi nakwambia akili ziko Uingereza. Una passport? Hayo ya nini hayo, achana nayo. Una hiyo achana nayo. Wewe ngoja nipate 5 ndo utaona. Yaani anako mimi wewe kuna passport, mimi hainihusu. Ndo watu wa leo hii. Utamwona mtu anafanya kazi, anapata mshahara, hana maendeleo anayoyafanya, hana mpango anaofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fundishika na ukasaidie katika jina la Yesu. Fundishika na usaidike katika jina la Yesu. Mimi nawaambieni washirika wa Rehoboth, nyie ni mamulti-billionaire wa Shinyanga katika jina la Yesu. Hicho ndicho nawaombea mchana na usiku kwa jina la Yesu. Mimi siogopi wewe ufanikiwe. Naomba shinda hilo li giant la umaskini ambalo limekukalia hapo mbele, linakutisha. Hakuna siri, ni moja tu, kaa kwenye jambo lile lile katika jina la Yesu. Yameenda, mvua imenyesha, kaa hapo. Pameanguka, kaa hapo. Kuku zimekufa, kaa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Oho, nitakufundisha kwenye maombi ya kumaliza mwaka kwenye somo la Rehobothi. Isaka anachimba visima vya kwanza, maji yanapatikana, wakapambana, wakagombana, vita vikatokea, wakamnyang'anya. Si ndio hivyo watakatifu? Si ndio hivyo watakatifu? Aliacha biashara ya kuchimba visima, akaenda akakita kile cha kwanza nini ile Sitna, si ndio jamani? Si ndio jamani? Eseki. Akaenda akachimba kisima kingine eneo lingine, wakamvita tena, vita tena, wakamdhulumu, akakiita Sitna, yani hiyo hiyo mavurugu na kadhalika. Aliacha kuchimba visima akatoka. Yani ni miaka, sio kitu cha siku moja mama. Ana invest miaka 10, mradi unalipa, wajamaa wanavamia, wanamdhulumu, anaondoka, hataki vurugu, na sitaki uwe na vurugu kwa jina la Yesu. Vurugu asifa. Anaanzisha mradi wa pili, ule ule kisima kingine kikagoma, maji yametoka baada ya kuhangaika sana. Anashangilia sasa tule kuku, majamaa yameinuka tena, fitina zimeinuka, vijembe vimeinuka, wachawi wamekuroga na kadhalika. Akaondoka, akaenda mbali zaidi, mbali pasipofaa, ambako akajua huku hawatanifuata, huku hawatajua. Akaanzisha tena huko, akachimba kisima cha ngapi tena? Cha tatu. Maji yakatoka, akashangaa, wateja wamepatikana, penye umetokea, maadui hawapo, virugi haipo. Akakiita Rehoboth. Bwana ametupa mahali petu, na sasa tutatawanyika na kuongezeka. Na moja kwa moja ikawa ndio breakthrough ya Isaka. Na kuombea roho hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kaa, acha uvivu. Tulia, acha uvivu. Bwana akupe ufunuo katika jina la Yesu. Hapa ninapoongea kuna kitu umekisikia, kipokee, usikidharau hata kama ni kidogo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata kama ni kidogo, usishindane nacho. Haleluya, haleluya, haleluya jamani, haleluya. Wangapi tunaelewana mpaka hapo kwa jina la Yesu? Wakaendelea. Matthew, kanuni ni hiyo. Kanuni ni hiyo. Utafungua supermarket Gokolo, umefunga. Unaenda unafungua nyingine wapi? Ibinzamata umehamisha. Unapeleka nyingine wapi? Lubaga. Mimi nakwambia utazurura. Unawatengenezea watu connection tu. Mimi nakuomba Mungu akupe space yako. Isaka alipopewa ile eneo alitulia. Umesikia rafiki yangu? Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa natamani la Rehoboth liwe na watu waliobarikiwa, watoto waliobarikiwa, mavijana anayejielewa. Kila mtu anaelewa alikotoka na anaelewa anakofanyaje, anakoenda. Na waombea hiyo baraka iwapate katika jina. Lakini nimekwambia zingatia, hii ni tabia. Hii ni nini jamani? Hii ni nini jamani?
Hii ni tabia, ndio shida sasa. Haitokei tu. Lazima uanze, lazima ukubali. Na kama nikisema tu kuanzia, kama una uhakika na kile Mungu amesema na wewe au kile unakiona, embu sema nitakufa nacho katika jina la Yesu. Yakobo anasema hivi, jua lilikuwa langu, si ndio? Mvua ilikuwa. Yakobo anapoongea pale, anaondoka kwa Laban, anasema tazama, jua lilikuwa langu, mvua ilikuwa yangu, sikulala mchana wala sikulala usiku. Huyo ndio mtu aliyebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Listen to me my brother. Mungu anakuachilia baraka, lakini kuziprocess baraka ziwe halisi ni wajibu wako. Ehe. Ehe. Haleluya rafiki. Tuko pamoja jamani. Tuko pamoja jamani. Nimekwambia uangalie moyo wako kiki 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 toka uko tumboni kwa mama. Hujabadilisha mwelekeo mpaka leo. Unaendelea na utafanikiwa mpaka miaka 100 katika jina la Yesu. Basi naomba na chochote ambacho Bwana amekupa kufanya iendelee hivyo katika jina la Yesu. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Asia mambo matamu. Nimechoka baba. Niendelee au niishie hapa hapa? Aya, naomba dakika 10. Nimechoka. Bwana asifiwe. Tunaona hii ilikuwa ni tabia hata ya Elia. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Ili maji yatokee alifanya nini? Unazania ungekuwaga ni Elia wewe, yaani ile mvua ingenyesha? Mzee wa suti nzuri. Sikujui jina, ila suti nzuri sio neno baya, si ndio bwana? Hivi wewe ungekuwa ndio Elisha kwa tabia yako, ile mvua ingenyesha? Tuongee ukweli, ingenyesha? Wewe unashusha moto, unashusha nini? Alafu unaomba mvua inyweshe mpaka unaona imekubali. Unatoka hivi unaambiwa ndio jua limeongezeka, hata tone la wingu hakuna. Wewe ungeendelea nayo maombi? Kwani umeshaacha mangapi? Umeshaacha maombi mangapi? Kwa taarifa yenu, mimi narudia, hakuna unachokitafuta wewe kwa Mungu ambacho ni cha kutafuta. Viko ready handed hapa. Tatizo kuna button, kuna tabia hauna. Ungekuwa Elia angekuwa na tabia yako, mvua ingenyesha. Kuna vitu kibao umeairisha na umeacha sasa hivi. Si kwamba Mungu hajafanya, ni kwa sababu umeona jua linawaka, umeambiwa, umeomba alafu hujaona matokeo. Hapana, Mungu anaangalia continuity kwenye hicho, how serious you are kwenye hilo eneo, katika jina la Yesu. Kataa roho ya ubangaizaji, kataa roho ya uhangaikaji na kutakia roho ya kutafuta katika jina. Tafuteni nanyi mtapata. Hello, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Tafuta nayo utafanya nini? Utapata. Anakutia moyo maadamu umejua kiko hapa na umetafuta na hujapata, ukiona vipatikani bisha. Amen watakatifu. Umeona vifunguki, piga teke. Si ndio amesema hivyo? Bisheni nanyi mtafanyaje? Mtafunguliwa. Vimegoma fanyaje? Kanyaga, ingia nao mlango ndani kwa jina la Yesu. Usibadilishe mwelekeo. Simama kwa jambo. Elia alikaa mara ya pili, na maombi ya Elia sio kwamba alikuwa anaomba kama nyie. Pale haisemi, anasema tu aliomba. Kumbuka inafahamika maombi ya Elia yanafahamika, alikuwa anaweza kupiga magoti mahali akaomba mpaka majani yakaota kumzunguka. Sasa hatujui alikuwa anaweza kaomba siku ngapi. Akipiga magoti mahali hivi anaomba, wanasema mvua ilikuwa inaweza zikanywesha zikamkuta kwenye maombi na hatoki. Mpaka unakuta lile eneo amekaa, unakuta huku pameota majani na alama za magoti yake na miguu yake unazikuta. Wanakuambia alikuwepo anaomba hapo mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maombi yake yote mnayafahamu. Alikuwa anainuka, majibu yako hapa. Amen. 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 Wewe unaomba unasema tutaendelea kesho. Alafu unaambia nimeomba. Eti mchungaji nimeomba sana. Wewe unaangalia mtu wa kuongea naye ni nani? Bwana asifiwe sana. Wewe unaangalia mtu wa kuongea naye ni nani? Umeomba lini wewe? Wewe umeomba, unaamshwa na Waislamu kila siku kitandani. Eti nimeomba na unasiaga swala. Umeomba nini? Acheni uhuni nyie. Umeomba wewe? Swala, swala, unaamka. Wewe umewahi kuomba wewe? Ungeamshwa na Waislamu? Shehe mmoja akamwambia mchungaji wetu, alikuwa anapiga piga vurugu mahali. Akamwambia hivi unaona, akamwambia hivi wewe pale Mbeya. Akamwambia wewe unamjua hata Yesu unayemuomba wewe mchungaji? Ni mchungaji mashuhuri. Anamwambia unamjua hata Yesu unayemhubiri wewe?
Mchungaji, tunajua si walokole ni wabishi sana. Walokole wana tabia ya ubishi tu bila logic. Hivyo unamjua Yesu unayemhubiri wewe? Jamaa akamwambia hivi, sikiliza, ungemjua huyo Yesu unayemhubiri wewe au nyewe wa Kristo, hizo spika zetu hakuna ambaye ingewaka saa 11. Nani kaelewa nilichokiongea hapo? Nani ameelewa nilichokiongea? Anamwambia mngemjua huyo Yesu mnayemhubiri nyie, hizo spika zetu zinazoamzaga kuamka hakuna ambaye ingeweza kutoa sauti, mngemjua. Nani anaelewa mpaka hapa kwa jina la Yesu? Nani anaelewa kwa jina? Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, hajabadilisha, ameendelea, amedumu kwamba mvua lazima ije kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajajali nini kinaendelea, anachojali ni kuiona mvua maadamu amesikia katika jina la Bwana. Sitishwe na nini kinaendelea, natishwa na kile Bwana amesema na mimi juu ya jambo lile. Nitang'ang'ania mpaka kitokee katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ukimpata mchungaji mwenye tabia hii, mtagombana asubuhi, mtapatana mchana, mtagombana jioni, mtapatana asubuhi, maana aking'ang'ania kitu ameng'ang'ania. Hata unune, hata mweke kikao, hata kanisa zima mpatane, mke wangu atasimama na mimi. Hii ndio njia tutatoboa, utatoboa katika jina la Yesu. Nakuta mchungaji mwingine yenyewe pancha tu. Unamwambia mshirika, unakuta mshirika anasomesha mchungaji, unajua baba nikaambiwa hivi, baba daktari akasema hivi, baba mwanafunzi basi neema ya Bwana inakutosha. Unajua hata Paulo alikuwa na mwiba na Mungu akamwambia hiyo haiwezekani. Na maandiko mnatafuta kuhalalisha matatizo. Wewe, ile ni issue ya Paulo, haikuhusu wewe kwa jina la Yesu. Na kama inakuhusu, Mungu atatupa neno lako wewe. Mimi Mungu hajaniambia kwamba wewe kwako haiwezekani. Tatizo lako ni tabia yako. Hey, mwambie mwenzio tatizo lake ni tabia yake. Mhitaji na hiyo tabia basi. Mbona mnaogopana? Nafuu umecheka maana umemuelewa vizuri. Wakadumu katika jambo lile, wakaendelea katika jambo lile, na kuombea hiyo roho kwa jina la Yesu. Eliya ilikuwa ndio tabia yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na Eliya. Biblia inaongea kwa habari ya yule mwanamke. Wangapi wanafahamu habari ya mwanamke aliyekuwa anatokwa damu? Miaka mingapi? Miaka mingapi? Nitafutie hilo andiko chap chap. Miaka mingapi? Anasema huyu mwanamke, ukiona imerekodiwa, imefanyaje? Imekuwa recorded, manake alikuwa akurupuki Getruda. Alikuwa mpaka watu walimzoea. Bwana asifiwe sana. Kwamba alikuwa akukubaliki, hakuwahi kukata tamaa na ugonjwa wa kuvuja damu, ugonjwa wa aibu, ananuka, ambao angeweza akajificha. Hakuwahi kujificha. Hakuwahi kuwa na tabia. Angekuwa na tabia kama yako, angepona yule mwanamke? Mama Wijagi, angepona? No. Biblia inasema, na sio tu kwamba ni miaka, anasema na amegharimiwa kila alichokuwa nacho na nani? Na imeandikwa kwamba wanajulikana, aliendaga kwa fulani akupona, alienda kwa fulani akupona, akwenda, alienda kwa fulani akupona. Lakini naomba nikwambie, rekodi zozote, majibu ya madaktari kwa miaka 12 hayakumtoa kwenye ahadi ya Mungu katika jina la Yesu. Wewe unaona nini juu ya kitu unachokipitia? Ndio tofauti yetu iko hapo. Kuna watu wamekubali, wamejihalalishia matatizo na wanaishi nao. Sio wewe, nasema katika jina la Yesu. Shida yako ni tabia, badilika katika jina la Yesu. Nasemaga hili neno kila siku. Ni dhaifu lakini siliachi, maana linanirudiaga. Wakati tuko mwaka wa kwanza nikiwa Shinyanga, mshirika mmoja tena ni mzee wa kanisa akaniambia, baba, hivi haya maombi ya Morning Glory yanaisha lini? Unajua kila kitu mpaka leo kinanijiaga eti yanaisha. Nikasema, maana sijawahi kusikia hilo swali maisha yangu. Nikasema hivi kumbe kuna uwezekano mkafika mwisho wa kufanyaje? Wa kuomba. Nikamwambia haya hayaishi. Yaani hakuna yamejibiwa, hatujajibiwa, hayaishi. Mwisho haya maombi ni kufa.
Mimi nitaendelea kuomba asubuhi mpaka siku na kufa. Nimejijengea tabia ya kuwepo madhabahuni kila siku kabla ya kufanya chochote. Nianzie wapi watakatifu? Madhabahuni. Na kufundisha, hata kama uko mbali, nenda kwenye kanisa la jirani na unakoishi, kagonge, muombe mchungaji akupe ruhusa, uwe unaingia asubuhi. Hiyo ni tabia, na Mungu ndicho anachokiangalia. Kuna vitu mimi Mungu ananitendea si kwa sababu nimeomba, ni anaona ile consistency ndio nayo, kwamba kwa tabia hii mpeni katika jina la Yesu. Yesu akasema hapana, hawa watu wamekaa na mimi siku ngapi jamani? Siku 3. Hawawezi wakaondoka hivi hivi, si ndio watakatifu? Hawawezi wakaondoka hawa, hapana. Wako walioondoka siku ya kwanza, wako walioahirisha siku ya pili, hawa wameendelea. Lazima wakatisheni. Muujiza ulitokea katika jina la Yesu. Tunapoendelea na kuendelea na kung'ang'ana, kuna muujiza katika jina la Yesu ambao wala hukutegemea. Pokea kama linakufaa katika jina la Bwana. Haleluya watakatifu. Mwanamke pamoja na miaka, pamoja na rekodi, alisema nitaendelea. Akafika mahali kawamaliza wote, hamna pa kurudia, lakini bado hakukata nini? Tamaa. Akasema bado huyu naye nimesikia habari zake, lakini tafanya nini? Maadili hayaniruhusu, ugonjwa uniruhusu, hali yangu hainiruhusu, siwezi kumsogelea. Lakini akasema neno moja, basi nitafanya liwezekanalo na kufa nife, niguse tu hata vazi lake. Naomba niwaambieni, alipogusa lile vazi, pa Yesu anageuka, nani amenigusa? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanafunzi wanajibu, mwanamke amekauka pale. Nani alipomtazama akasema hii ndio imani natafuta katika jina la Yesu, na ugonjwa wake ukapona pale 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 pale. Na kuombea hiyo roho kwa jina la Yesu, na kuombea hiyo tabia katika jina la Yesu. Watoto wetu, ng'ang'aneni na kitabu, msitafute division 1. Kuna kitu uwe unakitafuta. Unaenda shuleni, natafuta hichi, sio natafuta mathematics. Hiyo ni mahesabu mawani utayapata. Kwanza watu wanaofaulugi sana shule wanakuwa maskini tu. Mafailure wengi ndio wanafanikiwaga. Hata viongozi wengi mashuhuri dunia, nenda kasi Google, wote ni watu mafailure failure tu. Anza kutafuta hata viongozi wako wengi watafute, utakuta ni mafailure failure tu. Sasa sisemi mwanze kufeli, ni special case hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe kafeli uone. Sio kwamba walifeli, wale walikuwa wanataka kufaulu. Sema kuna nguvu tu, ni issue ziko nje ya uwezo wao. Shetani wanajua hapa kuna kitu kwa huyu mtoto, kuna kitu. Ndio utashangaa unapeleka shule, walimu wanakurudisha, wanasema huyu humu hamna mguu, kuna kabichi tu. Sio kabichi, kuna lulu imeonekana humu. Ndio shetani anapambana nayo. Mtoto alitaki shule, alielewi shule linamua. Mdogo wangu namkumbuka alikuja hapa, atakuja kuhubiri, alikuwa anaondoka, niliitwa nikamjua mzee Mchaga, akasema huyu ndio mdogo wako. Hey, huyu mtoto mfuatilieni, ana shida. Huyu mtoto anaondokaga nyumbani kwa jinsi asiyopenda shule, anaota moto unawashwa nje ya duka wanapofagia duka. Maduka sio wanafagiaga asubuhi, alafu wanawashaga pale nje moto. Sasa alikuwa akitoka nyumbani badala ya kwenda shule, si amefurumushwa asubuhi, lazima uende shule. Watu mnafahamu watoto aina hivyo wanavyosumbuaga kuamka asubuhi, eh? Paka dada amwamshe. Nyie mnaweka wadada kuamsha watoto, shauri yenu, endelee na matabia. Toto acha lilale. Acha lilale ili uje upambane nalo, kwa nini hujaenda wapi? Yaani mwache, mimi nakusha, acha alale. Mimi nakufundisha hii. Rudi nyumbani saa 10 alafu mkute ndo hajaenda nini? Dada mwambie kazi yako fuatilia huyu mtoto. Basi. Kwa habari ya shule nimeshamuelewesha, mwache. Dada akija amechelewa niambie. Dada leo ameamka saa 3. Leo ameamka gari ya shule ndio imemwamsha. Alafu wewe mzazi ufanye wajibu wako. Usiache akalala na kosa mtoto. Kwamba ilikuwaje leo gari ya shule imekuamsha, dili naye. Wewe ndio mzazi, lazima akusikie wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani lazima mtoto wangu anisikie mimi. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Najua nitakachofanya ili kesho gari limkute nje. Nitafanya. Na dada anakuambia, hey, yani leo ndo limepiga naoni mpaka limeondoka hajaamka. Unawaza Mungu wangu, jana nimemchapa na kiboko. Ili kesho leo ndo amefanyaje? Unagundua hapa kuna special nini? Case. Jana nimechapa.
Utaamua kuingia kwenye maombi ya kufunga. Man, unajua iko hivi, hizi issue huwa hazifunikwi. Unasikia, life is facts. Sawa sawa jamani. Wewe funika funika tu. Toto limevuruga shule, unaongea na walimu wamsaidie? Hapana. Mimi wa kwangu wananifahamu. Nimwambia mwalimu, yeye ukiona anaelekea kufeli mfelishe kweli kweli. Ukiona anaelekea felisha. Maana usipomfelisha atajenga tabia ya kijinga kwamba maisha ni zali la mentali. Kwamba nilikuwa naelekea kufeli bwana, lakini kidogo nikaibuka nimefaulu. Hiyo haitakiwi. Akielekea kufeli na afeli, aserereke moja kwa moja. Alafu nikamtoe kwenye shimo mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Niende nikamtoe huko. Ndio maana Mungu hata tulipomwacha Mungu alituacha tupotee moja kwa nini? Kwa moja, ili tupotee tuone madhara ya kufanyaje? Ya kupotea. Ndio maana Yesu akaja. Ndio maana hakuna ubishi. Ndio maana tunalia. Tunanena, tunalia, tunasema hayo ni Bwana. Why? Tunajua alikotukuta. Angetusave pale juu juu, mimi nakwambia wala tusinge kwa vitu tulivyokuwa. Bwana asifiwe rafiki mpenzi. Tuko pamoja jamani. Tuko pamoja. Leo ndio unadili nalo sasa. Kama utaomba Roho Mtakatifu atakwambia pa kugusa. Atakwambia huyo mguse hapa, atanyoroka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ford nilikuwa kupa ushuhuda. Ford yule mtoto wake yule missionary wa Afrika, yule kijana ambaye amefanya vizuri sana kanisa la Assemblies. Anasema huyu mtoto niliigundua tabia ya kiburi. Akamtega kwenye issue ya usafi. Akaambiwa kazi yako kila siku unaenda shule wendi ni kuweka dumu la taka, ni wanaita nini ile la taka lile? Dustbin barabarani ili gari ifanyaje? Ya taka ibebe. Wewe ndo kazi yako. Kumbe sasa kuna kitu nilikiona kwa huyu mtoto. Akambandika hiyo responsibility kwamba gari linapitaga saa fulani, ukichelewa limepita na alirudi. Kwa wasipochukua uchafu ataukuta. Akaukuta uchafu. Akamwambia nilikuagiza nini? Huyu Ford mnayemuona yule kijana yule Hansen yule missionary wetu, anasema iliniuma. Akamchukua akamwambia kwa kosa hili ni hutakula siku 3 na utakaa darini. Akafungua dari la nyumba, singboard, akamuingiza kule yule jamaa yule Hansen kakaa kwenye dari siku 3. Anasema nilipomweka kule kwenye dari siku ya kwanza, siku ya pili asante mwanangu, niliumia sana. Akaumia sana yule baba. Kwani mtoto wangu akawa anamsikia anavyolia. Akaumia sana, na mama marufuku kuingia huko, na akaweka ulinzi. Wamama wanachemkaga, wanatupiaga vitu, hakuna kutupa. Ukitupa mama nao unaenda huko huko. Si nilikuoa? Natengeneza kizazi mimi. Sitaki kuja kuondoka duniani niache matatizo. Siku ya pili yule mzee anasema nikaumia roho. Nilikuwa namsikia mtoto wangu kwenye dari. Akapanda yule baba mwenyewe akaingia darini. Anasema nikakaa mle darini. Mtoto yuko pale naye akaenda akakaa kwenye engo yake kwenye dari. Jua lile joto la bati linampiga. Akatulia mle. Mtoto kilio kikaongezeka. Kikaongezeka kama vile adhabu imekuwa kubwa zaidi. Baadaye alikiwa mtoto akaacha kulia, akaanza kuongea. Baba, kwa nini umekuja huku? Baba, kwa nini unateseka hivi? Baba, aliyekosa hapa ni mimi, na kuomba babangu shuka. Kikawa sasa sio kilio cha adhabu. Kikawa ni kilio kwamba naomba baba toka huku usiteseke. Aliyekosa ni mimi. Baba akasema analia na sikushuka. Hii adhabu ikawa kubwa zaidi kwa yule mtoto kuliko hata alivyokuwa mwenyewe mle ndani. Siku ya tatu baba akashuka na mtoto akashuka. From there tuna missionary aliyefanya kazi kubwa isiyokuwa ya kawaida Afrika. Sasa angekuwa analea mtoto, dada amsha. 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 Tulikuwa tunakaa kwenye magunia sina baba zetu. Na nyinyi wazazi niwafundishe hapa kitu. Acheni mambo ya kudanganywa danganywa nao wazungu. Wazungu wanawadanganya. Hawa wazungu mngeona wanavyolea watoto wao. Wanawalea watoto kwenye maadili hata Afrika hatufikii. Hivi mnavyoonaga nyinyi ni kwenye TV. Viuongo uongo. Ni kama vile na wenyewe wazungu wanavyoonyeshwa video za Afrika kwamba Afrika ni wanauana. Unajua wazungu ndio wanatujua tuko hivyo eh? Wanaonaga za maandamano tu ndio wanaona. Wanajua nchi la Tanzania wanaua, hata wakikuona wanakuogopa. Lakini sisi tunauanaga jamani. Si ni aina tu ya kundi fulani. Ndio na sisi tunaletewaga za kwamba wana maadili. Nawaambieni wazungu wana maadili, ndio maana wako hivyo. Hawa wahuni mnaoonyeshwa ni wachache. Acheni vitu vyao. We unafahamu kabisa we mama Sawe. Ulikuwa ukileta ripoti mbovu babako anakuingiza kwenye gunia. Wengine mko hapa, tuko hapa, ulikuwa unawekwa kwenye gunia. Gunia linaning'inizwa juu ya mti. Uko ndani ya gunia kama nyama.
Fimbo inapigwa hata baba angalia anapiga wapi. Yaani ile kama unapiga piga mahindi, ni teo likitikisika huku, teo likienda huku, ajali. Na ikimaliza sio zinaisha, linafungua, inakatwa kamba. Gunia linashuka ki, utajua limeshukia kichwa, yani unatoka mle. Mimi naikumbuka fimbo ya babangu mpaka leo. Sikuwahi kuchapwa na fimbo ya mti. Ilikuwa ile fimbo ngumu ya kuchungia ng'ombe, mnaijua ile? Ilikuwa baba anakaa, sitasahau mpaka leo amekufa. Mungu ambariki yule mzee. Oh, nakupenda mzee Masaru. Nakumbuka ilikuwa mnaenda kucheza saa 12 ni sheria. Kacheza unavuta 12 lazima uwe wapi? Amekutuma yeye shambani. Ila 12 utajijua uwe, yani hey, ilikuwa 12 anakaga pembeni barazani karibia na mlango, anapumzikia hapo. Ni malezi hayo. Kwamba si lazima upite pale. Na hali yako inategemea utaingia saa ngapi. Kwa unakimbia, unamuona na unakimbia, nikichelewa zaidi inakuwa mbaya zaidi. Kwa angalau ni waiwai, anaweza taka, na ukifika wala haongei na wewe, yani utazishangaza mgongo. Ile rungu italambwa ya mgongo. Kwani nimekufa leo? Kwani nina kilema mimi? Sasa wewe ulilelewa na fimbo za magunia. Leo unataka ule watoto na ice cream. Yo baby, oh baby, oh baby, shule, school is good, school is good. Oh Hansi, school is good, school is good. Hebu mpe ice cream. Mpe ice cream. Endelea kumpa. Anakuwa huyo. Bwana asifiwe sana. Ni binti anakuwa. Ni mvulana anakuwa. Na wengine tulilelewa hivyo na ice cream. Ndio leo tuna maisha yanatugonga kila mahali. Kila mahali yanatugonga. Mwisho tunaishi tumejarogwa tabia. Badilika katika jina la Yesu. Badilika katika jina la nani? Badilika katika jina la nani jamani? Hey? La Yesu, tabia. Haleluya. Mwisho, kama umenisikia hivi, nachosema hapa ni muhimu sana. Nisije nikakisema usinielewe. Mna nguvu ya kusikia kwa tena nyie? Hichi ninachokisema hapa naogopa nisije nikakisema usinielewe, maana ni muhimu sana. Ni heri nikitafutie siku nyingine. Kama una nguvu sana ya kunisikia fanya hivi. Usinyoshe kwa sababu tukanyoosha. Nasema kitu muhimu sana na nikikisema sintakisema siku nyingine. Sintakisema siku nyingine. Sasa sitaki nikisema afu akakikosa watu. Hebu nyoosha mkono. Kama wana nguvu nitasema. Fungua Yoshua 1:8. Dumu katika jambo lile lile. Yoshua 1:8 anasema hivi. Soma rafiki wa kusoma, wa msomaji wangu.
Kitabu hiki cha Torati
Kitabu hiki cha Torati kisifanye nini?
Kisiondoke kinywani mwako.
Zingatia, moja kisiondoke wapi? Moja kisiondoke wapi? Sema kisiondoke kinywani mwangu. Sema tena kisiondoke kinywani mwangu. Niondoke kabisa. Kisiondoke kinywani mwangu. Kisiondoke kinywani mwangu. Moja kisiondoke wapi? Mbili, twende rafiki.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Namba mbili, yatafakari maneno mchana. Hey, mchana. Unaona vile zinaendana na ile kanuni? Dumu katika jambo lile lile. Tatu, anasemaje?
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na yote yaliyofanyaje?
Yaliyoandikwa.
Yaliyoandikwa hicho kitabu. Upate kutenda sawasawa na hicho kitabu cha Torati. Nne, twende.
Maana ndipo utakapofanikiwa.
Zingatia maana. Sasa ingekuwa Kiingereza hapo utapata vizuri. Neno maana linapotosha. Kwenye Kiingereza sema then, sema then. Sema then. Yaani consequences za hayo mambo mangapi? Mambo mangapi? Ndio maana nasema nataka unisikie ukiwa una akili bora. Hichi ninachokiongea hapa. Consequences za hayo mambo mangapi? Kama neno hili halitatoka mdomoni. B, utalitafakari mchana na usiku. C, utalitendea nini? Hichi ndicho kitakupata. Moja, utafanyaje?
Utakapoifanikisha.
Utakapofanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na namba 3 anasemaje?
Utakapostawi.
Na ukifanikiwa, nisikilize kwa jina la Yesu Matthew. Na ukifanikiwa ndipo utafanyaje? Utastawi. Unanielewa? Ndipo utafanyaje? Kwanza utafanyaje? Utafanikiwa kwenye njia yako. Then unafanya nini? Unafanyaje? Mungu wangu, ndo mabomu hawa. Unafanikiwa, inafuatia nini? Kustawi. Haya mambo mangapi watakatifu? Mawili. Consequence za yale matatu. Kwanza utafanyaje? Kwanza utafanyaje? Utafanikiwa. Then ndio utafanyaje? Sasa wengi wa Kristo ukiwachunguza huwa wamefanikiwa, hawajastawi. You got me? Tunaelewana? Kustawi ni abundantly. Amen. Yaani una pesa mpaka zinamwagika, zinasaidia walio karibu na wewe bila wewe kujua. Nani kanielewa? Jambo amestawi sio kufanikiwa. Ila hakuna ustawi kabla ya kufanikiwa. Na waombea hicho kitu kwa jina la Yesu. Yaani hii ndio akili ya mchungaji wako. Ufanikiwe, then ufanyaje? Ustawi. Unakuwa. Mti ukiota umefanikiwa, ukipanda mbegu inaota imefanikiwa. Ukipanda mbegu imeota umefani. Umeanzisha biashara umefani. Umeanzisha biashara umefani. Umepata kazi umefani. Lakini sio kustawi. Kustawi ni jambo lingine. Ile biashara ikikua umestawi. Ile kazi ulianza kama mtu wa kawaida, unapanda vyeo, unapanda madaraja, huko ndio kufanyaje? Ndio kustawi. Kazi tulipata wote, si ndio jamani? Lakini wengine wako pale, wengine wanastawi. Mimi nataka mstawi katika jina la Yesu. Haya mambo matatu yazingatie. Anaongelea hicho hicho, kukaa, kuendelea, kudumu. Sawa sawa takatifu. Utaona ndicho kinachoongelea sasa. Anachambua kama hukunielewa mwanzo, summation yake ndio iko kwenye Yoshua. Jambo la kwanza, kile Mungu amesema na wewe, hata pana hubiri, umekipata, umekisikia. Cha kwanza zingatia, shika hii kanuni na shika rafiki kwa jina la Yesu. Namba moja, jifunze. Anasema lisitoke kwenye hey, jamani, sijui hata kama unanielewa. Lisitoke kwenye nini? Lile neno lisitoke kwenye nini? Lile nini jamani? Kuna kitu Mungu amesema na wewe, umesikia vizuri kwamba leo ni siku yako ya kupona. Amina. Amina jamani. Hilo neno ndo la kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndo anataka udumu katika hilo. Amina jamani. Lisifanyaje? Lisitoke. Yaani kila ulipo sema mimi ni mzima katika jina la Yesu. Lisitoke, liseme sana. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Usikubali kupachikwa ujumbe tofauti na huo. Haleluya watakatifu. Nimeanza genge, Bwana ameniambia ni mwaka wangu wa kuniinua. Yaani haijalishi nimeuza, sijauza, nitawaambia watu nimefanikiwa katika jina la Yesu. Lile neno nasema lisitoke. Hiyo ni amri katika jina la Yesu. Ndio maana sasa ya kuendelea na jambo lile lile kwa jina la Yesu. Unanipata Mary? Ni mwaka wa kuolewa. Maombi yako usianzishe vitu vingine hapa. Maombi yako yawe ni kuolewa katika jina la Bwana. Mwaka wa kuolewa unasema naombea taifa, unaombea taifa wewe? Linakuhusu nini? Eti naombea ujenzi na mipango ya maendeleo Bulegea. Rafiki, hiyo tunayo tu na itaendelea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na itaendelea. Kupanga ni kuchagua. Amina jamani. Amina jamani. Liko neno la mwaka huu. Liko neno la familia yako. Liseme hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mpaka tukujue kwa hilo. Yaani unaomba ombe lisitoke lile neno, lile neno. Narudia lile neno, ile sheria. Neno la Mungu ni sheria. Amekwambia ni mwaka wako wa kupata mpenyo. Naomba usiongee habari nyingine, ongelea mpenyo popote ulipo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ananielewa anachokiongea hapa kwa jina la Yesu? Lile neno lisitoke, liseme katika jina la Yesu. Na Na ashukuriwe Mungu. Wako Mithali 18:21 inaweka vizuri, anasema nguvu ya uzima na nguvu ya mauti iko kwenye nini? Kwenye kinywa chako. Naomba nikuombee kwa jina la Yesu. Kuna vitu viliwahi kufa, unaweza ukavianzisha vikawa vizima tena kwa maneno yako katika jina. That's why anasema liseme Israeli, semeni wana wangu, semeni katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana utaona Yoshua ilikuwa ndio ukiri wake. Wakati watoto wanasema ile nchi inakula watu, tutakufa, yeye anasemaje? Hakuna mtu atakayekufa. Bwana ameshawadhoofisha watu wote wale katika jina la Yesu. Why? Bwana alishamwambia nimewapa nchi katika jina la Yesu. Amina. Amina. Habari ya kwamba nchi haitawaliki, nchi haingiliki, hainihusu mimi. Haleluya jamani. Nimesikia na nilikosikia, nina hakika nako, na niliyemsikia ninamwamini, hajawahi kusema uongo. Mimi naweza kuwa muongo na mawazo yangu. Nani tuko pamoja kwa jina la Yesu? Nani tuko pamoja kwa jina la Yesu? Lisitoke kwenye kinywa changu katika jina la Yesu. Mimi na rafiki yangu Alelwa tunaitanaga jina gani? Alelwa ananitaga nani? Ananitaga bilionea. Toka watoto tunaitanaga nani? Tunaitanaga nani? Atakuja hapa. Halo bilionea, uko wapi? Ndio jina letu. Mimi mchungaji wako naitwa bilionea. Wewe nioneone hivi tu. Na naitika. Yaani siwezi, I'm telling you. Niko siku nitampigia simu uone. Hata halo bilionea wapi? Mimi mchungaji. Sasa sitakuwa bilionea wa pesa, nitakuwa bilionea wa huduma. Amina jamani. Katika ulimwengu wa roho. Amina jamani. Najua unachowaza ndio hivyo kwa jina la Yesu. Lakini naye Mungu amemsaidia. Alelwa, niliwahi kuwashuhudia, niliendaga kuweka wakfu bilionea mwenzangu. Sasa nikaenda kuweka wakfu biashara yake. Nakumbuka mwenyewe tuliazima kanisa nika mtu, tukaenda kuweka wakfu duka la mchele Tegeta, vimepangwa vikilo kilo, bilionea. Hivi ninavyoongea, Alelwa ni bilionea kweli kweli. Ile kama umefika Chimala ile Kitalika, anavuna mpunga mpaka unashindwa kuelewa kijana anautoa wapi. Alelwa ni supplier mkubwa wa mchele Dar es Salaam. Alelwa leo ana malori makubwa. Ni historia ya miaka michache. Alelwa siku anachumbia pale kanisani ilikuwa ni issue, maana alikosea akaenda kuchumbia kwa ausigari wa mzee wa kanisa. Mzee alikuja na neno moja tu, huyu kijana wenu anajielewa. Yaani akimwangalia mmalizi, huyu ndio achumbia usigari wangu huyu. Maana siku kwenda kwenye chumba kazima baskeli ya mtu, lakini huyo aliazima baskeli milioni 8. Hivi ninavyokuambia, nisiongee mengi, atakuja hapa leo. Ni bilionea, ni bilio, havuni maelfu ya magunia, ana masto ya mpunga, ana malori yanafuatana namna hii katika jina la Yesu. Usiseme akili yako mbovu, useme eti Freemason. Tuna hii ndio uchawi wenyewe na kufundisha. Ili neno ambalo umesikia, kila mtu ana lake. Mimi sijui umesikia nini, lakini naomba usitoe, lisitoke, linene popote ulipo katika jina la Yesu. Linene popote ulipo katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari kwa hilo katika jina la Bwana? Linene hata unapoomba, chaka kuomba maombi ya ovyo ovyo hapa. Sio maombi ya ovyo ovyo ya mshirika wa REHOBOTH hapa. Naomba matakataka matupu tu, hata uelewe unaomba vitu gani hapa. Naomba, unaomba, unaomba. Mchungaji, na shida 5,000, haya nakutumia. Ha, usitume kwenye namba hii. Kumbe umeshasongesha. Hivi una akili timamu wewe? Alo, tuleteane mambo ya ajabu hapa. Amina eh? Umejaa roho alafu umesongesha. Wewe vipi wewe? Hebu angalia mwenzio. Mwambie hivi roho gani uliyejaa umesongesha? Yaani unadaiwa mpaka na Vodacom. Hii? Wewe mtu aina gani wewe? Mimi umenitumia message hapa, unaweza kukopa mpaka 50,000. Nimeweka nikacheka. Wewe ungetu hey, yes hapa. Unakopa unatupa laini. Eh? Na umejaa roho. Are you okay? Unachungwa na mchungaji gani wewe? Pona leo kwa jina la Yesu. Hilo neno lisitoke kwenye kinywa chako katika jina la Yesu. Haleluya. Wangapi tuko pamoja kwa jina la Yesu? Namba 2, sio lisitoke. Mungu amesema mwaka wako. Amina. Yaani ukiri uimbe kwa jina la Yesu. Andika, wewe unalijua mwenyewe. Amina jamani. Bandika kwenye ukuta wa nyumba. Sawa Mabula?
Sawa sawa jamani. Sawa sawa jamani. Mimi niliitwa Baba Yohana kabla hata sijachumbia. Mke wangu huyu hapa ni shahidi. Sijachumbia, nilikuwa naitwa Baba Yohana Mbatizaji. Huyu hapa na yeye alijuaga, na hata alikuwa ananijua mimi ni Baba Yohana Mbatizaji. Huyu hapa muulize. Namchumbia anajua ni baba, nimechumbiwa na jamaa alishazaga mtoto mmoja anaitwa Yohana Mbati. Huyu muulize. Ameijua hiyo siri na sikumfunulia. Tunaoana, anaendeleaje? Anaendelea vizuri tu. Anaendelea vizuri tu. Alipozaa kabla akaja, kwani unanionaje? Kwani mimi ni mbaya sana? Sitamtunza huyo mtoto. Si umlete aje hapa, atakuja tu. Hakuna kubadilisha. Yohana Mbati. Maana nilimwambia Mungu sitaki mtoto wa kwanza wa kike, nataka wa kiume. Watoto wa kike ni wazuri lakini wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaondoka, anakuwa mke wa mtu mpaka jina linabadilika bwana. Nataka wa kwangu kwa jina la Yesu. Mtu ambaye tutapambana kama mwanaume mwenzangu. Tunasukumana, nataka nijizae kwanza, tutunishane misuli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya takatifu. Alipozaa nikamwambia huyu ndo anaitwa Yohana Mbatizaji. Mbona wote wana jina moja kwani? Nikamwambia sasa yule ndiye kwa anawaambia ndio huyu katika jina la Yesu. Haleluya. Liseme. Namba 2, hicho unachokisema. Kwani sitoki hapa? Wangapi wamepata neno? Nani ana kitu chake? Mimi nikwambie, Mama Urio, huo uponyaji unaosubiri shauri yako. Shauri yako subiri. Utaishia kusubiri, siendelea kusubiri. Utaendelea kusubiri matakataka. Umesikia nini juu ya afya yako? Umesikia nini? Hicho ulichosikia kiseme. Kiseme, usitishwe watu wana, kiseme kwa jina la Yesu. Mwanamke Mshunami aliambiwa mtoto alisikia wewe amka kanisani. Nimesinzia kabisa. Kwa jina. Ndio matabia haya. Bwana Yesu asifiwe. Utalala mpaka siku ya mgao wa baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. B, haitoshi umesema. Ona vile Mungu ni ajabu. Tafakari hicho kitu. Waza hilo jambo mchana na usiku. Hapo patamu sasa. Anasemaje kwenye Wakorintho moja ngapi ile? Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 9 2 9 10. Wakorintho wa kwanza 2 9 10 na Wafilipi 4:8. Wakorintho wa kwanza 2 9 10, fungua hapo. Haitoshi kusema mimi ni bilionea. Then nitawaza mchana na usiku. Wewe unawazaga nini? Unajua kimsingi anachongea pale ni meditate, to meditate. Kila mtu hapa huwa ana meditate. Sema kumeditate. Kumeditate sio kule kukaa kihindi unafunja miguu hivi. Ule ni mkao tu. Meditation sio meditation, kila mtu hapa anafanya meditation. Wote nyinyi hapa mna meditation. Je, hujawahi kusikia habari mtu ameongea alafu ghafla machozi yanatoka? Na hujawahi kupatwa na hiyo hali? Haujawahi kupatwa na hiyo hali? Maana yake ni nini? Kuna meditation. Tafakari, si ndio? Kuna tafakuri ndani ya huyu mtu. Hujawahi kusikia habari ukajikuta umefurahi? Maana yake umefanya nini? Meditation. Meditation ndio maana yake ni kuwaza kitu kile kile kwa muda mrefu. Hapa wote mmekaa mna meditate na yaongea. Meditate hicho kitu. Hilo andiko linasema hivi, msomaji nipe chapchapu hapo.
Lakini kama ilivyoandikwa.
Lakini kama ilivyoandikwa.
Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio.
Mambo ambayo, niangalie. Mambo ambayo macho yako, niangalie, mimi sikuogopi wewe kwa jina la Yesu. Mambo ambayo Matthew, macho yako wewe. Angalia macho ya Mungu, mwambie mambo ambayo macho yako, mwambie jirani yako kwa ujasiri. Mambo ambayo macho yako. Twende namba 2.
Wala sikio,
wala masikio yako Yaani mambo ambayo macho yako, niangalie.
halikuyasikia.
Uone tunakogombaniaga mimi na wewe ndo hapo. Mambo ambayo macho yako hayajawahi kufanyaje? Kuyaona. Niangalie. Ni mambo gani hujawahi kuyaona wewe? Ambacho ukiona hujakiona maana yake hata ukijui. Ina maana ulivyoviona wewe ni cha mtoto. Mkristo anayejielewa hawazi vile anavyoviona. Umeona ng'ombe unawaza ng'ombe, muone. Ukiwaza utajiri unawaza wa matajiri unaowaona hapa. Hawa sio saizi yako. Pokea hilo likufae kwa jina la Yesu.
Ukiwaza kusoma unaona wale wasomi ofisini kwako. Kuna msomi ofisini kwako pale? We vipi? Mko tu pale mnatafuta maisha. Ukiwaza huduma unamwaza Kubena. Hapa kuna huduma hapa. Mwenzio bado najipanga hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenzio bado nafanyaje? Najipanga. Mambo ambayo macho yako hayajaona. Na Mungu jamani, Roho Mtakatifu anasema wala sikio lako kasiri halijawahi kusikia. Umenipata mheshimiwa? Yaani kwa lugha nyepesi, rafiki mpenzi, amka toka hapo ulipo katika jina la Yesu. Anasemaje mbele yake?
Wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
Wala hayaingii kwenye moyo wa nani? Hebu rudia nyuma yangu, mwambie mwenzio, wala hayaingii kwenye moyo wa mwanadamu. We ndito unasikia we? We Masai, umesikia? Wala hayajaingia wapi? Yaani mtu anakuambia kitu kinagoma kuingia hata wapi? Nilipoambia rafiki yangu leo ananitaga milionea. Si imeingia moyoni kwako? Si umeona vile imekataa mpaka yule anacheka. Hii ndio milionea wewe. Umeona eh? Eti mimi ndio milionea. Yaani hata moyoni kwako limegoma kuingia. Si ndio Kayanda? Sasa wewe milionea gani Kubena? Milionea mkanisa iko hivi. Ndio maana yake sasa kinachoongelewa pale. Yaani hata wewe mwenyewe akili zako bulegea zinagoma. Huwazi, ufikiri. Twende mbele mama.
Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Hayo sasa ndio Mungu aliyokuandalia. Niangalie kwa jina la Yesu. Hebu naomba tafakari dakika moja. Funga macho dakika moja tu. Funga macho na kuomba dakika moja. Mungu aliyokuandalia wewe. Funga macho dakika moja na kuomba. Tafakari. Mungu aliyokuandalia wewe, mambo ulioandaliwa wewe, anakuambia hujawahi kuyaona wala hujawahi kuyasikia. Kiwango chake, level yake sio ya kawaida. Sio ya kawaida, anasema kwa jina la Yesu. Simama juu ukiwa umefunga macho. Sio ya kawaida, anasema kwa jina la Yesu. Simama juu ukiwa umefunga macho yako na tafakari. Sio ya kawaida, I'm telling you, katika jina la Yesu. Sio ya kawaida, nasema tena katika jina la Yesu. Sio ya kawaida. Ni zaidi ya yale uliyosikia kwa walimu. Ni zaidi ya yale umenisikia naongea hapa. Ni zaidi ya yale ambayo umejifunza au umeyaona. Oho, mambo ambayo Mungu anakufikiria kwenye eneo husika la maisha yako ni afya, mawazo ambayo Mungu aliyoyapanga kwa habari ya afya yako hujawahi kuyasikia. Na hata ukiyanena watu watakuona umechanganyikiwa. Hujachanganyikiwa, ni kwamba tu umejipinda, umehama kwenye realm hii, umeenda kwenye spiritual realm nyingine. Oh, hujawahi kusikia, hujawahi kuyawaza. Na katika Waefeso 4 pale anaeleza kwa ufasaha, anasema yatafakari hayo. Utatafakari vipi ambacho hujapata kusikia? Utatafakari vipi ambacho hujapata kukiona? Maana yake ni pale Yeremia anasema njoo tusemezane mambo usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Mungu nitakuonyesha yale mambo usiyofanyaje. Haya, njoni tuseme sana yale mambo usiyoyajua, tena magumu atakuonyesha. Naomba tafakari, usifungue macho katika jina la Yesu. Tafakari hayo katika jina la Yesu. Lakini mwisho anasema kwenye andiko letu tulilosoma la Yoshua, anasema na uyafanye, uyatende. Namba moja, yatamke kwa jina la Yesu. Liko neno Bwana anasema na wewe leo sasa hivi, litamke hapo umesimama, liseme, liseme, liseme. Mimi sijui, liseme ni uponyaji, liseme ni kansa inaondoka. Tamka. Kuna kitu umesikia, ni watoto wanakaa vizuri, ni biashara zinaenda, ni maisha fulani ya kuanguka ya dhambi unapata ushindi. Tamka, tamka kama vile imekuwa. Second, tafakari juu ya hicho kimetimia. Lakini namba 3 anasema lifanye. Anasema lifanye. Anasema lifanye. Anza kufanya, anza kutenda kile umesikia. Acha kusema kesho. Kesho sio ya kwako. Acha kufikiria baadaye. Baadaye sio ya kwake. Bwana amekwambia sasa, fanya sasa. Kaanze sasa. Kaanze sasa.
Kaanze leo, katende leo kwa jina la Yesu Kristo. Acha kufikiria hatua ya pili na tatu. Mungu anakuwazia makubwa. Haleluya, haleluya. Rika seka rekoboseke anaraba. Anza kufanya sasa, anza kutenda sasa kwa jina la Yesu. Tamka kitu katika ulimwengu wa roho mara moja. Nakupa dakika moja. Ongea na Baba. Ongea, tamka kitu, kiseme kile alichokikwambia. Yeye Mungu amemaliza sehemu yake. Ameshakupatia. Anakuambia basi sasa mwanangu, kitamke. Naomba tamka, anza kutamka katika jina la Yesu. Anza kutamka, anza kutamka, then meditate it. Endelea kukitafakari, endelea kukitafakari, endelea kukitafakari. Mwisho fanya, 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 fanya. Ni mshipa fulani, mgonjwa umeshika, kuna kitu huwezi kutenda, anza kutenda. Au ni mtu unamwombea kitu fulani kijijini, pigia simu, mwambie fanya, mwambie tenda, mwambie kama umesema na umetafakari, tenda. Badilisha kabisa muonekano wako. Kuanzia leo naomba watu waone vitu fulani, mambo fulani ukiyatendea kazi. Hiyo ndio maana ya kuendelea. Continue it. Kitamke, kitafakari, kitende, maana ni cha kwako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika msomaji wangu, endelea kumalizia kusoma. Soma hilo andiko katika na unabii huu. Funga macho, endelea kutafakari. Endelea kutafakari. Ndio tunaomba hivyo, usitegemee nitakuita baada. Endelea kutafakari. Endelea kuomba na mimi nakusomea hilo andiko. Malizia, anasemaje?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Oh, no, no, rudi kule kwenye Yoshua. Hiyo nimeshamaliza. Rudi kule kwenye Yoshua 1:8. Anapoendelea kusema, utakayaseme hayo. Twende. Twende, twende, twende haraka.
Mstari wa 9.
Anzia 8 hiyo hiyo.
Mstari wa 8 Yoshua 1. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako.
Sema maneno haya yataondoka kinywani mwangu. Sema neno hili halitaondoka ndani yangu, ambalo Bwana umesema na mimi leo. Katika jina la Yesu nitalitamka, nitalitamka, halitatoka kwenye mdomo wangu. Kwa jina la Yesu, nguvu yoyote, mamlaka yoyote haitaweka neno kwenye kinywa changu kinyume na neno la Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Namba 2.
Bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Nitatafakari habari hii mchana na usiku. Nitatafakari neno hili mchana na usiku. Nitalitafakari nilalapo. Nitalitafakari hata kwenye ndoto, maana ni la kwangu katika jina la Yesu. Namba 3.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno.
Nitalitenda kama Bwana alivyosema. Umesema mimi ni mbarikiwa, basi kuanzia sasa nitatenda kama aliyebarikiwa katika jina la Yesu. Umesema mimi ni mzima, kuanzia sasa nitatenda kama walio hai katika jina la Yesu. Namba 3.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako.
Maana ndipo nitakapoifanikisha njia yangu. Namba ni mwisho.
Kisha ndipo utakapostawi sana.
Kisha ndipo nitakapostawi sana. Naomba haya mambo mawili ni zao la kile unatamka, kile unawaza, kile unafanya kwa kuendelea. Kwa kuendelea. Kwa kuendelea. Tabia bora kupita kawaida kwa wale tunaotaka kuyaona matokeo kwenye maisha yetu. Naomba likufae na likufae. Nikupe onyo kama baba. Onyo kama baba. Onyo kama baba. Onyo kama baba. Niangalie kwa macho yako sasa. Hili ni ombi na kuombea huku na nitazama. Baba anasema niangalie, niangalie na kutamkia neno hili na kuonya mwanangu katika jina la Yesu. Na maonyo haya ndio maombi yangu kwako. Usikuthubutu kuanzia sasa na kuendelea. Nasema usithubutu na usirudie au vyovyote, nielewe kwa jina la Yesu. Kuangalia au kuruhusu uzoefu wowote ulionao au uzoefu wowote ulionao kutokana na vitu ulivyoona au ulivyojifunza au vyovyote vile kukuendesha kuanzia leo kinyume cha lile neno creative word ambalo Mungu amesema na wewe katika jina la Yesu. Narudia tena, usikubali uzoefu wowote, whether ni wa kwako au umeona kwa watu, uoverride, Bwana Yesu asifiwe sana, maisha yako kinyume na neno la Mungu katika jina la Yesu. Daktari anasema kabisa hii kansa imeshakuwa terminal, imemaliza kila kitu, huna muda wa kuishi. Hilo ni neno, ni uzoefu wa nani huo? Hey, huo ni uzoefu wa kinini? Wa kitabibu, si ndio mzee? Lakini neno halijasema hivyo. Haleluya! Maana nimekaa muda mrefu kusikiliza sauti ya uponyaji kutoka kwa Baba, na nilichosikia nimeambiwa hivi, sintakufa nitaishi. Wewe ndio uliniigiza eh? Ndio nimekushika mwenyewe. Sawa sawa eh? Neno linasema sintakufa bali nitafanya nini? Nisimame na uzoefu wa kitabibu au nisimame na kweli na amri na tamko ambalo amesema neno hili lisitoke kwenye kinywa chako. Neno hili lisitoke kwenye kinywa chako. Na neno lenyewe ni lile anasema kitabu cha Torati, sintakufa bali nitafanya nini? Nitaishi. Na niyasimulie matendo makuu ya nani jamani? Ya Bwana. Watoto wamefeli, shule imeharibika, nitasimama na ile ripoti ya mwalimu, nitasimama na ile ripoti ya mtoto, au tasimama na kile Mungu alisema na mimi wakati ananipa mtoto? Utasimama na kipi? Ala, haya yapo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tasimama na kile mimi watoto wangu wako wananisikia. Mke wangu pako na wakati anakuwa mkali kama mbogo kwangu. Oh, namwambia mke wangu kwenye hili niache. Huyu mtoto ni wa kwangu. Na Mungu aliniambia hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nalinda tamko la Mungu kwa habari ya huyu mtoto. Hapa niko tayari kutofautiana na dunia yote na mawe inipige, ila nitakufa na hichi kitu Mungu ameniambia kuhusu huyu mtoto katika jina la Yesu. Hii sio njia yake, njia yake ni hii. Na hata anielewe asinielewe, nitasema yes, sitishwi na reaction, sitishwi na matokeo. I say unitoi. Narudia tena, don't allow, usiruhusu experience yoyote ulio nayo au ulioiona i override maisha yako, iyaendeshe maisha yako, iendeshe mipango yako kinyume na kile Mungu amesema Matthew, katika jina la Yesu. Sema hilo neno, tafakari hilo neno, tenda hilo neno. Weka mkono juu, sema katika jina la Yesu, nimesikia, nimeelewa, ninatendea kazi. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Nakushukuru kipekee, umenisaidia, nimemaliza hii series. Amen. Unaweza kuketi kwenye kitu chako. Nenda katendee kazi neno hili. Nenda katendee kazi neno hili. Tunaenda kumaliza mwaka kwa staili hiyo. Amen. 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 Halo, mbona uso umekuwa hivyo? Amen. Nenda katendee kazi. Nenda kafanyie kazi. Tunaenda kwenye viwango vipya. Naomba simama juu na matoleo yako. Simama na matoleo yako. Tumemaliza. Simama na matoleo yako pale ulipo.